Mnaendelea jamani?
Wazima.
Naona mkommaria Hussein kwamba ngozi yake imebadilika.
Wameanza kumkubalia Hussein eti ngozi imebadilika.
Yeah.
Bongo eti ni pagumu sana, ngozi Bongo hazieleweki.
Sasa unatumia maji ya chumvi kwenye nani, kwenye ndoo.
Thank you Mamoki, thank you.
Sabuni ya kufulia ndio tuna nani tuna
Magi unatumia zawadi Magi.
Tena basi ile sabuni ya kufulia ya Kigoma.
Nimetumiwa mimi?
Asi kuna mtu amekutumia bonge la kitu.
Thank you. I don't know who did it.
We mgeni lakini una 300 na ashushu huyu.
Sasa unanishusha iliweje? Mbona unaanza wivu mapema hivyo?
Kwa nini uwe na 300?
yaani karibu, yaani juzi hatukuwa na EBM, lakini range ile watu walikuwa wanasubiria sana ile live ya B1 B2, wadau ndio wengi sana wa hiyo nani.
I'm just joking my dear.
Sasa tuta arrange sijui ni lini itakuwepo, itakuwa available
Si tunaweza tukaifanya kesho nadhani.
kesho.
Ya hizi siku kadhaa sijawa fresh. Ngoja. Kesho ni Jumatano. Yeah.
Yeah.
Yeah, we can do tomorrow evening.
Ngoja kwanza sasa huyu mbona mjamfanya akafanya introduction?
Hata
Mada mwambie EBM mada, usibadilishe mada.
Ah, maana ni kujitambulisha.
Eh.
Exactly.
Haya. Haya, ngoja nianze kujitambulisha.
Sasa mbona unacheka sasa?
Jamani, nasema haya.
Dominic umelala?
Hamna, ninapanga kumuuliza maswali yangu hapa.
Hamna tatizo. Yeah. Haya. Kwa hiyo nianze kujitambulisha, si ndio hivyo? Haya.
Watu wakufahamu EBM ni nani,
Yeah. Wafu watauliza maswali. Kwa hiyo leo maswali sio magumu magumu ya kawaida ya kizushi.
magumu, watataka labda kujua life historia yako nini.
Okay. Yeah, sasa tukianza tukua haraka haraka, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo. Hiyo EBM ni abbreviation ya majina yangu. Nimetokea makao makuu ya Tanzania Kigoma.
Yesu.
Kwa wababe wenyewe kule. Kwa kule ndio tulipozaliwa, tulipokulia kule. Tokea kwenye familia ya watoto wengi, mimi namba 11 kati ya watoto 13.
Oh, wow.
Mama mmoja, baba mmoja. Kwa hiyo kuna habari za uzazi wa mpango, maka nisingezaliwa mimi. Maka namba 11 very far kwa kweli. Unaona? Kwa hiyo kwa Tanzania nilisoma mpaka bachelor's degree, alafu baada ya kumaliza bachelor's degree, wakati nasoma mwaka wa pili kwenda wa tatu, ule mwaka wa mwisho ndio nikapata program ya kuja Marekani. Kwa hiyo mimi nasoma mwaka tatu mzima ule pale wote, najua tarehe ngapi nakuja Marekani tayari. Kwa kidogo ilikuwa ni very interesting life. Kukaa kimya, kamata ambayo sija kuloga au kakompe mabaya, lakini at the same time usije kafeli au kafelishwa, kwa sababu tunafahamu maisha kule unaweza kama kufelisha vile vile na kuweza kuja katika mazingira ya huku. Haya, kwa Tanzania vile vile nilisoma mambo ya political science. Kuja Marekani nikuja kwa program ya kufundisha Kiswahili ya Fulbright. Baada ya hapo nikafanya masters. Baada ya hapo maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Haya, maswali mengine haraka haraka tukua, yani kitu kingine ni
Status ya relationship.
mimi huu mwaka ngapi wangapi? Nilifunga ndoa mwaka 2010. Kwa hiyo Mei mwaka huu tulikuwa tunatimiza miaka 14 ya ndoa. Watoto watatu, mtoto wa kwanza miaka 13, Benedict. Middle name yake ni Fulbright ya scholarship nilikuja nayo. Alafu wa pili mwezi wa 11 anatimiza miaka, sasa hivi ana miaka 8, anatimiza miaka 9. Alafu anayefuata Faustina ndio ametimiza miaka 5 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo so far nadhani hao wanatosha kwa sasa hivi.
Hakuna mtoto uliompatia Bongo?
Hapana, ile ingekuwa ni kosa la jinai. Mimi katika wakati nataka kuja Marekani, I mean, kwanza kuja Marekani au kuja nje kwa ujumla ilikuwa ni ndoto yangu kwa asilimia kubwa. Tangu niko darasa la 5 mwaka 90, yani 94 95 ile ndio unazungumza kwamba lazima niende Marekani, lazima sijui hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nilitreat mapenzi au mahusiano kama ni kikwazo kimojawapo cha kuja nje, kwa sababu kuna watu tulishe kuona wanapata fursa kwa sababu kwa mapenzi zaidi, anaweza akaona kama Bongo ndio New York. Kwa watu wengine tuliona wameahirisha kuja ughaibuni au wanakuja kwa wanaamua kurudi Afrika kwa sababu amependana na mtu. Kwa hiyo mimi niliavoid sana hicho kitu kwa asilimia kubwa, nisije nikaingia katika mgogoro ule pale.
Mfano chukulie tu kwamba wakati niko chuo kikuu, niko mwaka wa tatu, unapata program ya kuja moja kwa moja, sema yani avoidance inakuwa ni kubwa zaidi hapo. Yes, kutaka ile kwamba unakuja kwa unaweza kumpiga mtu sound bwana hivi na hivi na hivi na hivi, sababu nilikuwa najua ninachotaka ni kitu gani, kwamba ni kwenda ughaibuni, kuishi huko, kufanya maisha huko. Kwa nilikuwa na avoid kwa kiasi kubwa sana.
Brother EBM, so umepata watoto na mke Marekani au ulirudi tena Bongo?
Ulishasikia wimbo wa Professor J unasema kwamba ninakutoa kijini sitimbi?
Eh?
Wimbo wa Professor J
Unahitaji?
ule aliyomtoa kijini sitimbi, akaja mjini, akabadilika mtu.
Yeah.
Binafsi sizungumzii mtu mwingine, nazungumzia mimi kama mimi. Kama ningeoa Mtanzania au Mwafrika, ilitakiwa ningeoa ambaye nimekutana naye huko, kwa sababu sikuwa na mahusiano na mtu kule. Kwa kama ningependa kuoa, ningependa nioe huku huku ambaye ameshazoea mazingira, inapunguza zile stress. Unaona? Ila obviously jimbo lilokuwa la kwanza mimi tulikuwa Watanzania watatu jimbo zima tunaofahamiana. Ulikuwa West Virginia kipindi hicho. Kwa hiyo obviously huwezi kukutana na Watanzania, lakini dream yangu haikuwa kufunga ndoa na Mtanzania. It was not. Ilikuwa ni kuja, nimekuja huku, nimeenda Mwanza kula sato, Kigoma kula migebuka, nimekuja Marekani nafunga ndoa na Marekani. Na hata kama ningefunga ndoa na Mtanzania asingekuwa kabila moja. Napenda kuwa na mtu kabila jingine, yani inasaidia kuwa na mtu wa eneo lingine, inasaidia kukuza mahusiano, familia, kuchukua the best from one tribe, from one region to another. Kwa that was my principle. Kwa nilivyokuwa katika mazingira huku, obviously na ukifunga ndoa na Marekani by default ni another advantage. Kwa hiyo it was just a cherry on top.
Jamani, tutap tap, tutap tap, tuko wengi sana hapa. Tutap tap na kushare live.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nifunga ndoa huku.
Sasa KBM,
Ndio.
mara nyingi nimekuwa nikimiss sessions zako. Mimi nataka leo nifahamu wewe ulienda kwa style gani huko?
Yes, mimi nilikuja kwa kuna scholarship inaitwa Fulbright. Sa Fulbright mle ndani ina vitu, kuna Fulbright nyingi. Yaani zote ni program inayotolewa na Department of State, serikali ya Marekani, Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa katika kila nchi inakuwa coordinated na ubalozi wa Marekani. Sasa katika ndani ya Fulbright kuna Fulbright ya kuja kufundisha lugha. Kwa Watanzania tunakuja kufundisha Kiswahili, Waganda wanakuja kufundisha Kiganda, Wanyarwanda wanakuja kufundisha Kinyarwanda, Waarabu wanakuja kufundisha Kiarabu, sijui Russia wanakuja kufundisha Russians. Kwa hiyo nani, kwa hiyo inakuja nani katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo inachukua watu lugha nchi mbalimbali kuja kufundisha lugha. Kwa moja kutoka 300 mpaka 500 in single academic year. Sasa kuna Fulbright ya kuja kufanya masters na PhD, kuna Fulbright ya research, kuna Fulbright nyinginezo. Kwa mimi nilikuja na Fulbright ya Kiswahili. Kwa hiyo ambayo kila mwaka inatangazwa mwezi wa pili wa tatu pale, application inaenda mpaka mwezi wa tano, ndio muda wake, muda wa kuomba.
Qualifications za kama mtu naye anataka kuja kuungana na wewe.
Sa moja ni lazima hiyo program lazima uwe na degree kwanza.
Qualification ni nini?
Sa wakati tunakuja sisi masharti ni mazito zaidi tofauti na sasa hivi. Sasa wakati tunakuja sisi ilikuwa ni kwamba obviously lazima una degree, lakini uwe degree umesomea major yako, one major or minor program ya chuo kikuu iwe English au literature. Kwa hiyo mimi nilisoma political science and language studies. Mtu alisoma kwa mfano ualimu lakini akachukua teaching subject literature, English, vitu kama vya namna ile pale. Au mtu amesomea English and French au literature, sijui ndio vitu gani. Wewe mwalimu sio mwalimu, ulikuwa una qualify. Sasa ilikuwa ni kipindi, siku hizi wamekuwa hawako strict sana, kama umesoma lazima umesoma Kiswahili, umesoma English. They don't care kama umesoma Kiswahili, they don't care about that. Ila kingine ni kwamba lazima mtu uprove kwamba mimi nikija huko kuachilia mambo mengineyo, nikirudi Tanzania nitafanya kazi ya kueneza lugha ya Kiingereza. Sasa unaweza kama hujasoma, mfano kama mtu mwingine amesoma international relations au amesoma uandishi wa habari, anaweza akajustify mimi ni mwandishi wa habari wa mambo ya Kiingereza. Kwa hiyo nataka nijiendeleze hii hapa, nije kuwa naandika habari nyingi za Kiingereza, au unaona nafanya media kwa upande wa Kiingereza. Kwa hiyo unaona kwamba wametanua wigo kwamba ni kwamba despite kwamba wewe umesoma Kiingereza hujasoma Kiingereza, ni kwamba what are you going to do when you come back katika mazingira yale pale. Kwa hiyo lakini kitu kingine ni kwamba usome zidisha miaka 30 at the time of applying, japo kuna watu tumesha kuona wamesha kupata zaidi ya miaka 30, tumesha kuwaona, na ni program ya mwaka mmoja.
Semester 2 unafundisha chuo kikuu Marekani. Unafundisha Kiswahili kwa sababu tu, yani Kiswahili cha kawaida cha conversation cha IOU, mimi naitwa nani nini. Kwa hiyo haihitajiki mambo kujua mambo ya vishazi, haya haihitajiki katika mazingira hayo hapo.
What is Vishazi? I'm sorry.
Ah, nani kishazi, kirai ni nani, predicate, whatever principle, mambo kwenye mambo ya Kiswahili.
Oh, I forgot. Ni misamiati.
Yeah. Yeah, mambo haya makuu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kawaida unataka kufundisha ambavyo uhitaji kuwa umesoma.
In short Magi, kama haujui kishazi,
Yeah.
Nini la sport? Mstari wanasema
kama Magi hujui kishazi huru, si kishazi tegemezi, wewe ni wakishua sana.
Kitegemezi.
Mungu sijui.
Tuendelee swali Romi, maswali leo atuongelea safari. Hebu usiku wataki kuelezea mambo ya safari sana. Romi, maswali yako mwana kwa maji ya kuwa. Sema unataka
Abe,
Romi.
Mvua imeanza tena kunyesha, sisikii.
ni mimi leo mmeniandama kweli.
Maji maji swali maswali kwa EBM maswali.
Yeah.
IBM, samahani, Grace alikuwa anasema kwamba leo kwenye press ya Biden ameongelea regarding to adopted families kuweza kuwa favored.
Kazi ni nini?
Yeah.
No, you didn't get it.
Ngoja nimjibu haraka haraka hilo swali. Ni kwamba
Jamani, anaulizia wengine.
ya kawaida ni kwamba ukifunga ndoa na raia wa Marekani ukiwa out of status unapewa green card kama kawaida, ila kama uliingia Marekani hukupita kwenye immigration process, hukupita kwenye border kuna any other documentations, yani ulikimbia kwenye mpaka wa maji ukaogelea ukatokezea California, yani hakuna documentation yote pale.
In short ni wale wanaochana pasipoti zao. Ehe.
Yeah, yani kama no, yani kama uliingia alafu ukafanya uka extend muda, hilo ni swala lingine, ila ulivyopita mara ya kwanza hawakukutana na askari yote pale, hawaku admit officially. Unajua, kumbuka unavyoingia sasa hivi unavyoingia mpaka huwa kusini wa Marekani, sio kwamba watu wote wanapita pale wanapewa documentations. Kuna wengine anapita hata anakimbia hata hawamuoni. Sasa kama ulipita ukakimbia kuona chini ya gari mfano, kisheria hata kama kufunga ndio na raia wa Marekani, ni lazima utoke urudi nchini kwako, alafu uombe waiver, uombe msamaha, alafu ndio uruhusiwe kuingia tena uje kuchukua green card. Kwa hiyo anachotaka ni hicho hapo kwamba wale ambao hata kama alikuwa illegally Marekani, lakini amefunga ndoa na Marekani, amekaa kwa muda fulani, asamehewe ile sharti. Ndicho anachokizungumzia hicho hapo.
Sasa nina swali kaka EBM.
Yeah.
Ni vigezo gani haswa vinaangaliwa katika kuapply green card
Green card by lottery or green card by marriage?
ile ya mwezi wa 10 ya lottery?
Ya lottery.
Ndio.
Vigezo, kitu cha kwanza, kuna vitu vitatu tofauti. Kuna kuapply, kuna ku selection process, alafu kuna visa processing. Ni vitu vitatu tofauti. Kwenye kuomba they don't care, ila sasa kuna vitu ambavyo inabidi tuvifahamu ambavyo vinatumika kwenye visa. Ndio maana tunamwambia mtu awe ana elimu ya high school au 2 years of work experience, kwa sababu hivyo ni kigezo kinachotumiwa kupewa visa.
Okay.
Ila ukienda kuapply hawaangalii ili kukuchagua kama una high school au work experience, kuangalia hicho kitu. Kwa ili uweze kuapply, tunamshauri mtu awe na vigezo vya kupewa visa ili kuondoa usumbufu wa kupata alafu na kunyimwa visa. Maana yake vigezo hivyo either high school or 2 years of qualifying work experience, alafu kwenye picha ifuate masharti na ikuwepo, sivae miwani, background iwe ya nani, iwe nyeupe, unaona. Haya, huo umeangalia straight, yani kufuata masharti yote ya picha yale pale. Picha ni kigezo kikubwa sana kuliko ni vigezo vingine, kwa sababu kuna mtu mmoja picha kwa sahihi, lakini wakati wa kuupload bahati mbaya kuisave straight hivi, uisave sideways, hilo ni kosa tayari. Ni makosa ambayo wanaku remove hata utaingia kwenye kuchaguliwa moja kwa moja. Haya, ukitoka hapo inakuja kigezo cha nchi, nchi gani unayotoka. Haya, sasa ukiweka nchi unayotoka, maana ni nchi uliyozaliwa automatically. Tofauti na wa Nigeria, kila mtu mwingine wa Afrika, lazima nchi aliyotoka ndio qualifying country. Kama Mnigeria sasa akifunga ndoa na Mtanzania au akafunga ndoa na Mkenya, yule Mnigeria anaruhusiwa kuomba regardless kwamba nchi yake hairuhusiwi. Anatumia country of changeability kama ya spouse wake. Ila tu ni kwamba hiyo ni kwamba ndio uta kuapply. Vitu vingine ni vidogo vidogo kuapply, lazima apply once. No matter umefanya mistake gani, ulikosea tarehe ya kuzaliwa, umekosea place ya kuzaliwa, umekosea sijui spelling za jina lako, usije ukafanya the second application kwamba na correct ile original application. Duplicate application hiyo tayari ni makosa, wanakuremove. Kama uko katika ndoa, jaza umefunga ndoa na spouse wako naye ajaze tena. Kwa hiyo wewe unamweka spouse na spouse anakuweka wewe. Sasa usianze kujifanya ni mjanja, unaenda kuambia kule, mimi unaambia huyu mwanaume mwanamke, niweke mimi ni mume wako, unaambia mweke mume wako, mweke mume wako, ili kwamba ukishinda uende na huyu mmoja. Kumbuka ukishinda, asimu yule ameshinda kwenye system itatokea kwenye sehemu mbili. Unaona? Kwa hata kama yani kwamba issue ni kubwa, ni kwamba kama hujafunga ndoa, wewe apply kama hujafunga ndoa. Tunaposema kwamba mtu aliyeko kwenye ndoa ana higher priority, we don't mean kwamba wanamchagua kwa sababu yeye amefunga ndoa. Mtu yuko kwenye ndoa tunasema ana chance kubwa kwa sababu ana two chances. Husband akishinda anakuja na mke wake, wife akishinda anakuja na mume wake. Ndio maana tunasema kwamba ana higher chances. Ila haina maana kwamba uende kuforge kwamba mimi nimefunga ndoa wakati hujafunga ndoa. Still wewe kama ukifunga ndoa, wewe kama wewe utakuwa na chance moja na kila mtu anakuwa na chance moja moja. Na japokuwa tarehe hazijatajwa officially kwamba ni lini itakuwa ni green card lottery, nani haijatangazwa tarehe, lakini tumeshafanya prediction itakuwa ni lini application mwaka huu. Kwa application mwaka huu possible zitaanza Jumatano tarehe 2 Oktoba mpaka tarehe 5 Novemba. Itakuwa ni siku ya Jumanne, itakuwa ni siku ya uchaguzi wa Marekani, ndio itakuwa siku ya application za DV lottery ambao tunaita ni DV 2026. Sasa haijalishi uko wapi, uwe Canada, uwe Uingereza, uwe wapi, hata kama umeshachukua uraia wa nchi ya Canada, hata kama umechukua uraia wa nchi ya Uingereza, kumbuka qualification ya kushinda ni place of birth and not citizenship ulionayo. Kwa kama ni Mtanzania huko au Mkenya huko Canada, huko Uingereza, mfano umechukua uraia wa Uingereza, unaruhusiwa kuomba green card lottery na ukishinda unapewa permanent residence, kwa sababu utakuja kama yule aliyozaliwa katika ile nchi kama ni ya Tanzania, hata kama wakati unapigiwa visa, utapigiwa visa kwenye passport yako ya hiyo nchi uliyopo. Kwa hiyo usiache kuomba tu kwa sababu mimi niko tayari na permanent residence ya Canada au ya Uingereza au sijui ya Ujerumani au ya nchi gani.
Swali langu lingine, hiyo kuapply the green card lottery ina age limit, yani kuna kikomo cha umri?
Ndio. Hakuna kikomo cha umri, ila kuna kikomo, kuna cha kianzio. Japo anasema kwamba hakuna age requirement, ila kutokana na kigezo cha high school au 2 years of work experience, tuna expect huyo mtu awe ana miaka 17, 18. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mtu ana miaka 18 atakuwa amemaliza high school, wengi wao kwa miaka ya siku hizi. Au ukisema na experience ya miaka 2, wengi hata Kimarekani mtu akiwa miaka 16 anaruhusiwa kufanya kazi in a professional setting. Kwa kama anafanya kazi in a professional setting ya miaka 16, miaka 18, huyo mtu atakuwa tayari katika mazingira yale pale. Lakini kitu kingine, hata kama mtu wa miaka 17 ukimwapplyia, akiwa miaka akifikisha miaka 18 matokeo yametoka wakati wa kuja Marekani, atakuwa ni adult. Lakini hawezi kumchukua mtu, kuna mtu alijazia mtoto wake miaka 10 kama main applicant kashinda. Sasa akaniuliza unakuja inakuwaje? Haiwezi. Mwambie mtoka proof ana elimu ya high school au ana experience ya kazi ya miaka 2 ina qualify. Yes, kuna watoto wanaweza qualify hicho kitu. Inategemea kwa mfano kama kuna huyo mtoto tuchukue kwa mfano, yeye ni producer au ni mwanamuziki mkubwa duniani au kuna baadhi ya kazi ameshazifanya. You never know. Watu wana vipaji tofauti. Lakini atakujaje Marekani, atakaa kwa nani? Kwa sababu ni minor. So you are going to bring another problem. Kwa hiyo at least japo anasema hakuna, basi hakikisha basi mtu ana miaka 17 ili mtoto akitoka na miaka 18, lakini hakuna maximum age. Nimesha kuona mtu amekuja Marekani ana miaka 67, Mkenya mmoja, kuna mtu wa miaka 65 Mganda, Miaka 57, Mtanzania. Unaona, ye mwanaume kwa miaka 57, mwanamke ana miaka 55. Unaona, unafanya interview ovyo wako ameshakuja Marekani, lakini wanasema hapa ni si post kwanza, sababu mpaka mume wake kiacha kazi. Kwa hiyo vitu kama vya namna ile pale.
Kaka Makulilo, kwa
Yeah.
Wapewe nafasi watii.
hiyo kwa hizi nafasi 500,000 ambazo Biden ametoa za undocumented spouses, how different are they from the normal legal statuses ambazo watu wanapata kila siku? Like, how special is this one?
Hiyo ni alichokifanya ni kwamba ametoa special offer au amefuta sheria moja au kikwazo hiyo kimoja, waiver moja, kwamba hiyo hapa ni mtu ambaye amefunga ndoa na raia wa Marekani, alafu alikuwa illegal, aliingia Marekani illegally. Kuna kuingia Marekani legally na illegally. Kwa hiyo haihusiani na mtu. Mfano kama ulikuja Marekani legally ukawa out of status, kufunga ndoa na raia wa Marekani, hiyo haikuhusu. Huwa kawaida ukifunga ndoa na raia wa Marekani ulikuja kihalali, uligonga visa, ukaingia Marekani, ukakaa miaka 10 illegally. Ukifunga ndoa na Marekani by law unasamehewa vyote.
Alright.
Hii ni kwa wale ambao walikuja illegally, hawakupita mpakani, hawana muhuri hata mmoja.
Wale ambao hawana mihuri.
Kwa yule mtu ndio anazungumzia. Kumbuka wako wengi. Kwa hiyo ametoa limit ya watu fulani.
Does this apply kwa wale watu ambao wanajifanya
Sasa sio wote. Kwa mfano kama mtu ameingia illegally, sema ameingia illegally sasa hivi mwezi uliopita, akifunga ndoa hiyo haitomhusu. Ndio maana ametoa criteria, sijui amesema miaka 10, sijui miaka mingapi, sijui nini, kuna other factors.
yani, ni wale watu ambao wamejilipua?
Sio kujilipua, kujilipua maana nilikuja kihalali nikajilipua. Yaani nikabaki yeah.
No,
Hii hapa ni kama you don't have a port of entry, yani kama hauna muhuri wa
Yes.
get it. But that's why I'm asking you ninavyosema kujilipua.
Marekani.
You know, most people ambao wamejilipua, they technically don't have nothing. Kwa sababu wanaojilipua wanatupa pasipoti zao, wana
Yes, nakuelewa mpaka hapo, lakini kumbuka key issue ni kwamba uliingiaje Marekani, the first day ulipoingia Marekani. Kama umeshapoteza passport iko ile mara ya kwanza ukiingia Marekani illegal, uliingia legally. Hata kama ukishafunga ndoa, ndio maana kuna utofauti wa kufunga ndoa na raia Marekani na green card holder. Chukua kwa mfano ulikuja kama kutembea, ukakaa miaka 2 out of status, ukafunga ndoa na green card holder, ndio utoke Marekani uende nchini kwako uombe waiver, uombe msamaha, alafu ndio uruhusiwe. Haya, ukiingia legally alafu kawa out of status, ukafunga ndoa na raia wa Marekani, unasamehewa vyote. Ila ukifunga ndoa na raia wa Marekani lakini uliingia illegally, hausamehewi. Biden alichokifanya ni kutoa msamaha kwa wale walioingia illegally wakafunga ndoa na raia wa Marekani.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapa kuna nani, kuna huyu jamaa hapa ameuliza swali nataka
au mmefanywa ya maswali, wamekuonea,
Jamaa, sio maswali ya kawaida leo.
wamekuonea kwa sababu ilikuwa ni introduction tu, wamekuonea
unajua
Eh.
Kaka Makulilo, mi swali langu ambalo halihusiani na maviza na maelimu,
kama walivyonionea mimi.
Hayo ndio tunataka leo.
nilicomment hapa chini kwamba nafurahi kwamba umesoma political science kama mimi, kwa hiyo ulipitia kwa kina Mkangara, Mukandala, kina Max Muya.
Ya, Maximu amenifundisha mwaka wa tatu, wa pili na wa tatu kama sijakosea. Wa pili sikumbuki kama nilifundisha. Mkangala kunifundisha mimi sababu Mkangala alikuwa anafundisha international relations, mimi nilikuwa public administration. Mkandala amenifundisha first year.
Public administration.
Amenifundisha na third year amenifundisha, second year amenifundisha ya.
Okay.
Yeah.
Jamani, mpeni gift.
Na mimi wamenifundisha pia, kwa hiyo ni walimu wazuri
Yeah. Sikutaka kubaki department kwa sababu kulikuwa kuna makulio wengi tayari.
wengi, kwa kweli Makulilo ni wengi.
Yeah, ilikuwa ni too much. Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho
Haya, mwacheni leo apumzike. Leo hamtakiwi kumchosha. Mmesema ni introduction.
yeah.
Mnamchosha.
Kwa sababu kulikuwa wakati mimi niko pale, nakumbuka mwaka wa kwanza tu nimeingia, ile ilikuwa lectures za kwanza kwanza za political science class moja 113, alikuwa anafundisha sasa hivi Professor Kilian, kipindi kwa Dr. Kilian. Sasa nikauliza swali. Au aliuliza swali nikajibu kama sijakosea, kitu kama cha namna ile pale. Sasa akatoka pale akamfuata Blow. Wewe kwa nini umeingia darasani unakuja kunichallenge mimi unaniuliza swali? Akasema mimi niingia darasani kwa kufanya nini? Akasema wewe ulikuwa umevaa hivi na hivi na hivi. Akasema, hapo umekutana mdogo wangu.
Oh, you guys look alike.
Unasema
Kaka, EBM.
Wanafanana mno, wanafanana mno.
Kuna mtu anauliza kuna age limit ya kuwa student Marekani. Kuna mtu ameuliza.
You can go to school even if you're 70 years old.
Hakuna age limit.
Bana MGM, una chupa ya maji hapo pembeni?
What is that? Hiyo
Huseni
Imebaki kidogo pale ya kumalizia
Ah, hapo endelea, hapo
ya maji upumzike.
kwa kweli.
endelea, maana inakuwa itakuja kukauka hapo. Kuna Romi.
Kaka, mimi nina passport kaka, lakini nipo Dar es Salaam.
Kaka EBM, naitwa Romi, nina passport, niko Dar es Salaam, sina visa, sina chochote.
Ndio.
Nahitaji mwongozo wako kakaangu.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ni kimuhimu sana. Unaona, ambia watu kwamba usiweze kusema mimi nataka niende nje alafu hata initial steps za kuona passport huna. Kwa hiyo ni initial ya kwanza, ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba inabidi uangalie sasa, je, ni njia gani naweza nikaitumia ambayo ni sahihi ile pale.
Rupati niache.
Ndio kama kuna issue ya kuja kutembea, kuna issue ya mikutano, kuna issue ya kwenda kusoma, kuna issue kama umependana na mtu umefunga ndoa au ya uchumba au ya nini katika maisha namna ile pale. Kwa kama kesho ndio tutazungumzia issue ya visiting kiundani na mambo ya conferences. Hayo tutazungumzia zaidi kesho.
Sawa kaka.
Yeah.
Alex, naomba unishushe apande mtu mwingine. Asante.
Kesho jamani, mje kesho, EBM atazungumzia mambo ya B1.
Yeah.
Jamani Alex, kesho tunaomba tujue ni saa ngapi?
Jamani,
Okay.
Muda yetu.
jamani, kuna mtu yote anauliza what are the procedures kwa mwanafunzi Marekani? Kweli jamani, mbona tunamwonea kaka EBM?
Si ndio hapo? Tulifanya kabisa video in full ya nani ya mambo ya nani tulifanya hapa live ya nani.
Tena waambie umeweka YouTube, waambie umeweka YouTube, umeweka YouTube wakaangalie.
Awana kwenye YouTube ya EBM Swahili nimeiweka pale kwamba kama nitakuja kusoma Marekani. Ndio nasaidia.
Rupati una akili wewe. Rupati anauliza ana mchumba yupo Poland, atamletaje?
Nani wewe uko wapi? Uko Tanzania, uko nchi gani? Uko Marekani?
Yuko Marekani.
Yuko Marekani.
Sasa ni kwamba kama una nani, una uraia, una green card au ni nani immigrant visa. Kwa sababu kama ni raia na umeshaonana na huyo mtu in person, maana yake ni kwamba unaweza kumwapplyia visa ya uchumba. Unaona? Tofauti na hapo, maana unaweza kaomba kama aje kwenye mkutano, kwenye conference, afu mwingine atafuata baada ya huko aje kusoma katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo sijajua immigration status yako wewe ita determine ya nani ya huyo mtu.
Mwenyewe ameuliza muda mrefu, naona tena kaandika mara tatu. Huyu anasema ana J1 ya miezi 3 kuendelea kubaki, ni njia gani nifanye?
Kama J1 ya miezi 3, njia ya haraka ni kwamba toka hapo move kwenda shule. Nenda F1. Kwamba ujue next move nenda kwenye njia ya shule. Hiyo ni njia ya haraka ni hiyo hapo. Lakini at the same time lazima uhakikishe kwamba hiyo J1 yako kwenye visa imeandikwa ile section 2 212 subsection E does apply or does not apply. If does apply, fanya vile vile mpango wa ku remove hiyo nani hiyo requirement. Kwa sababu usipo remove hata ukifunga ndoa kisheria hutaki kupewa green card mpaka uombe ile waiver.
Kaka EBM, samani na swali la mwisho.
Ndio.
Romi hapa naongea. Eti naomba kuuliza. Kwa mfano nina apply visa. Eti nikisema niko single, kuna low chances ya kupewa visa?
Yeah, yani ni kwamba wanavyokupa visa, wakupi visa sababu tumefunga ndoa. No. Kwa sababu gani? Tanzania watu wangapi wake au waume wako Dodoma, wengine wako Dar es Salaam. Au mtu yuko Mwanza anafanya kazi, familia yake mkoa mwingine. That's normal. Kusema kama una mke au una mme means nothing to me. It is one of the, ni moja ya evidence za kusaidia, lakini sio evidence kubwa. Unaona? Kwa sababu ni kwamba ni combination ya factors nyingi. Factors za kiuchumi, kwa sababu hata kusema kwamba mimi nina nyumba au mimi nina kiwanja, so what? Kawaida, twende kihalali. Kwani huwezi kuuza nyumba kushafika Marekani? Sasa wanaonyesha kiangalia, wanaangalia combination kwamba likelihood ya wewe kurudi ni ipi. Ila usije ukaenda kubadilisha kwamba ngoja nibadilishe kama niko na mimi niko kwenye ndoa au niseme na mtoto wakati huna mtoto, kwa sababu unakuja kujaribikia hiyo nani kubwa mambo mengineyo. Kuna mtu ashasema kwamba yeye ana mtoto kwenye visiting visa, alafu kwenye lottery aka-apply kama yuko single na hana mtoto, akashinda akaenda balozini kama hana mtoto, kumbe information ulishaingia balozini, ushaingia balozini, waka fingerprint mpaka sasa, mbona ulishakujaga hapa ulisema una mtoto, wakamnyima visa. Kwa ni kwamba kama kupa visa wanakupa visa. Sio mimi mbona nilikuja Marekani sina, nimemaliza shule, nimemaliza shule na kuja Marekani. Sisi sikuweka na mchumba, sina mke, sina mtoto wala sina nini. Unaona? Kwa kama Mungu amepanga kupata visa utapata. Ila ni kwamba Tafuta evidence mbalimbali, ila kuna zingine ukija kuziweka zitakuja kukukosti baadaye.
Ni kweli kabisa KBM anachokisema, very true. Mi nakumbuka ubalozini niliulizwa, sikuulizwa kama niko single au niko nini, nikaulizwa tu na mtoto, nikasema sina mtoto. So it depends, baraka zako tuna neema ya Mungu, but usiende ukajifunga.
Yeah. Yaani ni bora useme kwamba mimi nina mchumba na mpango wa kufunga ndoa wiki ijayo.
Ngoja Mungu akuongoze, ongea ukweli. Yes, correct.
Kwa sababu hiyo bado hiyo sio legal status. Kwamba yes naenda kule lakini narudi kufunga ndoa mwezi wa 12. Kumbe ndio yeah, kwa sababu sasa tuliachana na mtu. Ila kusema kwamba kwa sababu hiyo sio legal status. Ila kusema kwamba ni naye alafu baadaye unakuja kushinda umekuja huku unataka kufunga ndoa. Kumbuka au unakuja huku baadaye umekaa kwenye shule unaenda kufunga sana na ndoa na mtu mwingine kule Tanzania ndio mchumba wako. Wanakuwa wewe tayari una mke wewe. Unaona? Unaibua mgogoro mwingine.
Asante kaka.
Karibu.
KIBM,
Yeah.
mimi nimeamka tu saa hizi, nipo Tanzania.
Dida mwenyewe kama Dida.
Nilikuwa nauliza kwa
Nasema Dida mwenyewe kama Dida.
Yaani Dida kama Dida hapa, yaani nimechoka.
Pole.
Eti nauliza kwa mfano, nilisikia kuna kwenye TikTok ulikuwa unaelezea ile ishu ya mtu akiolewa akaolewa na mtu labda Marekani, hawezi kuondoka naye how long does it take kwa yeye kuja kuondoka?
Ndio. Process zote. Miezi 6 mpaka mwaka.
Last born. Last born, kuna mtu wa kublock hapa.
Miezi 6 mpaka mwaka.
Yeah. Inategemeana. Ila mara kwa mara miezi 6 mpaka mwaka.
Alex,
Okay.
Kwa sababu unakuja moja kwa moja unapewa green card.
kuna mtu wa kublock hapa.
Ah, ni nani niambie?
Yeah.
Ngoja ngoja ndo niko hapa kumblock. Nati Dread.
Anasema mko busy na kwenda nje kujihusisha sana.
Yeye yuko busy kuja kutusumbua.
Anyenyekea kwenda Marekani,
Ngoja nimjibu, ngoja niambie kitu kimoja.
alafu anasema wewe unajipatia pesa mtandaoni. Kaka IBM, malizana naye huyu.
Ngoja niambie kitu kimoja kwanza.
Ah, hata si
Yaani sio kwamba tuende, nataka tuambie kitu kimoja. Yaani kwamba kitu kimoja, kuna watu wengi huwa wanaona aibu kusema wako ughaibuni au hawako proud kwa ughaibuni.
nishamblock lakini.
Mimi sikuja kwa bahati mbaya. Mfano naambia kabisa watu, mimi ni proud ni Marekani. Yeah. Sasa neno la nchi mbili, kwa kama mimi ni raia kweli.
Ndio.
Unaona? Na ikitokea vita, ni mfano kama mimi ni mwanajeshi hapa, nikipigana napigania nchi yangu.
Eh,
We have to agree that. Ni kama kuna Mtanzania anachezea Denmark. Mwanzo akicheza Taifa Stars Tanzania anashindwa kufunga magoli. Kisa alizaliwa baba yake anatokea Tanga. Hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo inabidi kwamba lazima tufike hapa kipindi kwa pamoja. Kila mtu ana malengo yake katika hii dunia. Unaona? Kama kila mtu ana malengo yake, ni kwamba kuja ughaibuni ni malengo. Ni kama vile mtu mwingine anasema bwana, mimi napenda kusoma. Mwingine anataka kufanya kazi, mwingine anataka kulima, mwingine anataka biashara.
ndio.
Unaona? Ukimchukua kaka yangu ambaye ni professor, unaweza kumwambia kafanya biashara kama Vunja Bei. That is not his life. Ukamwambia Vunja Bei aende kusoma aje kwa professor, sio life lake. Unaona? Kila mtu ana kitu anachotaka. Ni kama nyumbani, wengi wamesoma nje lakini hawataki kuishi nje. Mimi nataka kuishi nje. We have to respect kila mtu ana mambo yake. Sasa kuna watu wengine kwa sababu labda yeye ameona anafaidika na kitu fulani Tanzania, basi anadhani kwamba nje ni pabaya. No, wewe umefurahia hapo. Au kuna mtu mwingine anaweza akwambia bwana, mimi hapa anasema yeye mzalendo sana. Mbona kwa Dar es Salaam ndugu? Kwani usirudi kwenu Ujiji?
Alafu licha
Kwani usirudi kwenu Kibondo? Kwani usirudi kwenu Mtwara? Unakaa Dar es Salaam?
kaka IBM, licha ya kuwa very proud, licha ya kuwa very proud, unajua unapoenda sehemu unaamua kuanzisha maisha, accept the place, be
Wengine IBM, wengine ni wivu,
Yeah.
there present na ujenge hiyo foundation yako. So unakaa nusu hapa nusu kule, unakuwa moto unakuwa baridi.
Ndio hivyo.
Just stand where you wanna be.
Yeah. Yeah.
lakini mimi I believe watu wengi wa kwenye mitandao wanaokuja na negative comment ni wivu.
Yeah. Yupo kijana mmoja alipaka comment moja kwenye Instagram. Huwa mimi sifuatiliagi comment, huwa sifuatiliagi comment kwa sababu na sehemu nyingi sana. Sasa comment ikasema, ngoja niangalie mtu. Nikasema kama sijamjibu, ngoja niangalie kwenye inbox. Hajaja kunitumia message huyu mtu kweli. Nikakuta kuna message anaomba, bwana mimi na mchakato, unataka unisaidie kutoka hapa, nimeshangaika sana hivi. Sasa kifanya sasa kujibu cheki pale. Nili screenshot ile DM na nikaweka ile comment yake ya public. Public sana tukana kwamba oh Marekani nini hivi na hivi. Nikasema chagua kimoja, mnamchanganya Mungu. Unataka kuja ughaibuni hutaki. Kwa sababu huwezi kuja kwenye public kwamba unaponda kwenda nje, alafu kwenye DM unataka uende nje, unamchanganya Mungu.
Sawa.
Na wivu ndo kitu kubwa sana.
Yaani ndio
Na watu hawajui wanataka nini.
Kuna Liverpool, kaka EBM, kuna Liverpool anaomba namba ya ofisi yako ya daa
ilipo location.
na namba ya simu kama utojali.
Namba ya simu sije.
Pate na location.
Namba ya simu ni 07, ngoja. Maana ziko namba mbili za kufanana, ngoja one second. Zinataka kufanana.
Lakini siko pale pale opposite na Mlimani City.
Ya 0769 236 236, au ukiandika 0769 alafu kwenye kipadi yako ukaandika EBM EBM, ndio namba hiyo.
Aya, kaka EBM, kuna mtu hapa ameuliza swali. Mimi nimekuja na K1 visa, sasa hivi nina mwaka mmoja, nimeolewa nilivyofika.
Ndio. Yeah.
Nikafaili green card ndani ya miezi 3, lakini mpaka sasa hivi hajapewa kibali chochote. Kaja na K
Sasa umejaza green card lini?
amesema amejaza, amefaili miezi 3, mpaka sasa hajapata kibali chochote.
Iliyopita? Yeah. Kawaida kwanza moja ulipojaza hiyo K1, ulipojaza green card sasa. Maana baada ya kufunga ndoa mambo ya K1 ameshaisha.
Huyu kuna mtu ameandika namba hapa aifute, haitaki kuandikwa hivi.
Ndio maana kuna nahitaji tu.
Sami, Sami ifuta hiyo. Utashushwa sasa hivi.
Sasa kama ukisha kuja na K1 ukafunga ile ndoa, from the moment umefunga ndoa K1 imeshaisha muda wake. Unaanza unakuwa kama vile mtu ameapply green card by marriage. So ukiapply green card by marriage ni kwamba siku hizi inachukua mpaka mwezi mmoja mpaka miezi miwili kufanya fingerprint. Ukishafanya fingerprint inategemeana wakati unajaza hiyo green card application, ile adjustment of status ulijaza pamoja na work authorization application au kujaza. Kama ulijaza pamoja, huwa kawaida siku hizi unachelewa. Inaweza kachukua mpaka miezi 3 mpaka miezi 4 au kupata hiyo work authorization. Ila zamani miaka ya nyuma ilikuwa ni kwamba ukijaza green card by marriage ilikuwa baada ya wiki 3 unafanya fingerprint, alafu wiki 2 mpaka 3 zingine, kwa wiki 6 mpaka wiki 8 tayari una work authorization ya mwaka mzima, wakati unasubiria ile pale nani, unasubiria hiyo hapo. Kuna dada mmoja Mtanzania nilimfanyia application, yeye hawakumtumia hiyo hapa, lakini wali approve moja kwa moja vitu kwa wakati mmoja, yani wakam approve green card moja moja kwa wakati mmoja, na wala hatakumta kwenye interview. Kwa process nzima ilichukua miezi 4, watano tu ndio imefika mtu akapewa kila kitu. Kwa sisi kuna delay kidogo katika mazingira hayo hapo ya masuala ya work authorization, lakini kama ulijaza ile form zamani kabla ya April 1st ilikuwa ni bure kujaza work authorization ukijaza green card by marriage. Sasa hivi green card ukijaza work authorization unalipa hela separately tena, lakini wata approve very soon I hope.
Habari, habari kaka EBM.
Salama mzee wa kazi.
Kwa jina naitwa Alfani, nipo Canada.
Ndio. Ndio.
Kwanza nakupongeza sana jamaa yangu, mimi nimekufuatilia muda mrefu sana, kama miaka miwili mitatu iliyopita, video zako na zimeniwezesha mimi kufika Canada, yaani katika hamasa mojawapo, wewe ni mtu muhimu sana.
Asante sana mkuu.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Mtu wa maana sana.
Amen.
Yaani mafundisho yako yamenisaidia sana, yaani kwenye kachumbari wanasema ndimu, yani umenitia ndimu, imeniwezesha mimi kuingia Canada. Mimi niko Toronto na mambo yangu yako fresh sasa hivi nakaribia mwaka.
Good to hear that. Ndio. Ndio, ndio.
La pili nilikuwa nataka kushauri wadau kwa katika mambo ya mtandao, kuna watu ambao wanatoa vitu, wanatoa elimu, mfano kama kaka EBM. Hiyo elimu anayoeleza ni muhimu sana. Kwa hiyo kuweka masiara sio kitu kizuri, inabidi watu concentrate kweli, kwa sababu hivi vitu vinakuwa vinalipiwa. Sasa hivi tunapata free. Alafu cha tatu nilikuwa na shauri watu wengi tuna account za TikTok, za Instagram, za Facebook. Ile tabia ya kuto kuweka picha yako katika ile akaunti yako, profile yako, ndio utasema privacy, lakini ni kitu kibaya sana. Saa ingine unaweza kawa unahitaji msaada kwa mtu akashindwa kuconsider kwa sababu anaona huyu ni kama scam, kwa sababu kuna jina tu na majina yenyewe unaweza kuta mtu limeandikwa kiatu kizuri, alafu kuna picha ya chakula.
Alafu mtu anakuomba, bwana, naomba nisaidie hivi hapo visa Canada unapataje au visa Marekani unapataje? Mtu akiangalia hicho kitu anaona "Huyu ni scammer." Unaona, kwa hiyo tujitahidi tuweke angalau majina alafu pia na picha.
Ndio.
Ile itasaidia sana mtu kuweka uaminifu. Ni hicho tu, mimi nashuka.
Kweli kabisa. Nashukuru sana.
Kweli kabisa.
Enjoy maisha ya Canada mkuu, pamoja sana.
Mtu anaandika
Alo, leo kuna joto Toronto, Toronto kuna joto leo, utafikiri la Dar es Salaam,
Alfani on the ones and two, Alfani on the ones and two, barikiwa sana.
Pole sana.
yaani kwenye 30 na kitu nyuzi joto, hatari.
Alex
Ramanga Ozi anasema EBM na Alex msisahau jambo langu.
ameandika mara 30.
EBM na Alex msisahau jambo langu. Sasa hii ni emergency jamani, rescue team.
Nakumbuka
Nani?
Ah, mi nashuka kaka Alex, nishushe niwaachie wengine waingie.
kuna watu wana jamaa anaitwa Chief, naona kapa.
Unaweza
Mimi nilikuwa
Kaka Pause, afu rudi tena.
Atarudi tena.
Jamani, Juma Faida anasema kiongozi ujibu text zangu.
Huyu Faida anasema kiongozi ujibu text zangu private.
Yaani mimi hizi za TikTok jamani, mimi sielewi. Kwanza kila nani ukienda kwenye text hata ukijibu kwa mtu au ukireply nani ukireply zinagoma kwenda. Sijajua ni settings sijui ni nini.
Kaka EBM, kama mtu yuko serious,
watakuwa wamefungiwa,
Kuna
kama mtu atakuwa yuko serious anajua Instagram yako EBM Scholars iko very live, na tulishasema website ya kaka EBM hapa ebmscholar.com, mkamtafuta huko.
watakuwa
If you are serious mtamtafuta huko kote kote.
Yani
Namba ya simu mbona ipo Instagram kila mahali?
watakuwa wamekublock kupokea na kutuma message. Itakaa kwa muda, itafunguka.
Kwa mfano nani, tuchukue mfano kama nani Damaris, nimemjibu, nimemtumia message, kile nikituma inakuwa inajikataa, inasema kwamba it cannot go due to the settings, sijui.
Wapi inbox?
Damaris nadhani
Alisema nimtumie message tufanye naye collaboration.
Inbox.
Alex amtafute Damaris.
Kila nikituma message inagoma.
Ya huko ni kugumu, wanatufungia huko.
Wanafungaga.
Mtafuta Damari.
Alisema kwamba tufanye naye nani meeting.
Ehe, umuunganishe kaka EBM.
Kwa hiyo mimi nikienda kwenye nani wengi na wajibu hapa zinagoma.
Kama vipi, nitamwambia ni
Yeah.
nadhani mfano kumconnect kwenye namba yako.
Yeah.
Itakuwa wameifunga tu.
Hiyo wamekufungia, lakini wataifungua.
Sometimes TikTok
Okay.
Ila
Unakumbuka hata sisi kipindi cha nyuma hapa walitufungiaga.
nisaidiani, mimi umenifungia baharini.
Ah, wewe ndio kujibu. Hizi siku ngapi nilikuwa nasinzia tu, nilimwambia hata Alex nimpigie simu. Ilikuwa ilibidi niweze vidonge vya usingizi kwa sababu nilikuwa sikusinzia siku kama mbili tatu. Nikasema no. I need to take time off kusinzia na kusinzia kweli.
Pole.
Yeah.
Mpaka dawa.
Ah, kwa sababu ni dawa za mafua lakini zinakufanya usinzie vile vile. Kwa hiyo nikaamua kwamba nimeze kama sina mafua lakini zinakufanya usinzie vile vile.
Alafu kingine jamani, wale mnaosema mnamtumia tuma message unamtumia mtu DM, usianze mambo habari yako.
Bora uende kila kitu.
Go straight to the point.
Yeah.
Wewe nenda mwelekee mtu, jamani, mimi naitwa fulani, mimi ndo nakutana nazo. Mtu anakuambia habari salama kaka mzima. Sasa utazijibu
Alafu anaanza sasa hi, unajibu hi.
Haupo.
Alafu akujibu umejibu.
Haupo.
Sema si bora mtu sasa mtu yuko Tanzania.
Maisha.
Sasa kama yuko Tanzania makini masaa 8 tofauti au masaa 10 whatever. Alafu anakuuliza umejibu poa, anakuuliza nikuulize swali, anasubiria ulijibu ndio. Alafu ndio aulize swali. Hapo sasa.
Si bora huyo anakuambia hai, mwingine anakusalimia mara tatu.
kama bwana,
Vipi hali za huko?
Marekani nasemaje? Mpaka kamuulize Biden.
Bro Alex, mi naomba kuuliza swali.
Ndio.
karibu.
Mimi ni mwanafunzi nasoma Uturuki, naitwa Sumaya.
Wewe mbona unataka mwandishi wa habari? Hiyo sauti yako ni BBC tosha hiyo.
Ah, ah. Sasa nimepata visa ya kwenda Marekani ya jiji la Florida, ila na J1 visa ya miezi 3 tu, lakini nataka niendelee kubaki Marekani.
Ndio.
Nafanya nini? Process gani niulize ifanye yani?
Yeah, ndio maana nasema kitu cha kwanza angalia visa yako ina sharti la kurudi nchini kwako au halina. Lazima uiangalie hiyo visa. Kwenye visa imeandika section 212 subsection E does apply au does not apply. That is the major thing number one. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba ukifika hapa njia ya haraka unaweza ukaingia sasa shule kwanza. Na obviously kama ukija kama unaingia unakuja Isama, maana yake mwezi wa 8 wa 9 ile pale unamaliza, unaunganisha na shule. Kwa hata ukiwa ndani ya Marekani kwenda kwenye community college, it's okay. Ila usisubirie tu ibaki wiki 2 ndio nataka ni apply chuo. Unapofika tu unabidi uanze kuapply, uanze process za kuapply, you know the next move mapema.
Okay.
Yeah. Kwa ukishafika pale bako ukishahamisha status sasa. Kwa sababu ni miezi mitatu unakimbiza, miezi mitatu ni michache sana. Kwa ukishaingia kwenye wanafunzi sasa ndio unaanza sasa, what is the next move? Wakati nasoma hapa, je, green card naipataje?
Okay.
Ya, lakini number one, angalia kwanza, je, hilo sharti linakuwaje? Hilo sharti la nani? La kama it does apply au does not apply. Ni the huge which makes a big difference in everything we're going to do. Sababu hiyo hata ukifunga ndoa ya Marekani, hata kupata kazi ya professional H1 itakuja kulimit kutegemea na hilo sharti nasemaje.
Kuna nani ya kulipia consultation fee.
Inawezekana.
Yeah.
Ka EBM, kwa mfano nataka kuapply green card na naweza nikapiga picha sasa hivi na watoto wangu kwa ajili wapo likizo, ama nisubiri mpaka mwezi wa 9?
Yes. No, unaweza kupiga sasa hivi sababu picha inatakiwa at least miezi 6 before. Sasa hivi unaweza kupiga picha, yes.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo niende pale ofisini nitakuta.
Hatujaanza officially kupiga picha. Tuende na tuanze mwezi wa 7 kamili, sijajua. Ngoja namuuliza jamaa mmoja kama iko tayari kuanza. Huwa anakujaga pale, lakini tuangalie masaa kama tukisema tutangaze makabidi iwe commitment ya huyo mtu. Muda huo unakuwepo. Kila kitu kipo pale, kamera sijui nini, lakini inabidi tu coordinate hicho kitu sasa. Ngoja basi tu coordinate ya. Tuko nataka tuanze mwezi wa 7 tarehe 1.
BM, gharama ya kuapply hiyo DV lottery kwa mtu mmoja ni shilingi ngapi?
Yes. Sisi tukimjazia huwa ni bure kawaida, lakini tukimjazia ni shilingi 20,000 mtu akiwa single, mtu akiwa na familia, haijalishi na watoto wangapi au you are married and how many kids, ni shilingi 30,000. Maana hapa tukupigia picha, kuwafanyia application na kutumia confirmation number, siku hizi kutumia kwenye email na kwenye WhatsApp.
Shilingi 30,000. Aya, na mtu anaweza akaja kuanza process kabla ya passport yake haijakamilika?
Ya, kwa sababu kwenye lottery hamna passport requirement siku hizi. Yeah, haihitajiki.
Kwa hivyo mtu yeyote anaomba.
Yeah.
Chief, ungepanda hapo, naona muda ule ulikuwa na shida. Karibu.
Bob, Chief Bob, ongea.
Habari, habari zenu?
Salama.
Ya, mi ni mkazi wa Phoenix, Arizona.
Wapi?
Definitely, baby. Let's gonna have a treat.
Phoenix, Arizona.
Okay.
Let's gonna have a treat this time.
Ya, ila sasa hivi niko airport hapa, niko Seattle naenda Arizona, sijui ndege yangu.
Martha, mimi
Ila lengo la kuongea kwanza, habari yako?
Poa poa, mkuu wa kazi.
Ya, ni kuhusu issue ambayo Biden ame address leo.
Yeah.
Ya, kuna mmojawapo ni mimi niliingia na miaka 12 iliyopita na crew visa,
Uliingia na
fanya kazi kwenye crew visa,
ndio.
nilifanya kazi kwenye cruise kama contract tano, alafu baadaye nikaingia mitini, nikaingia mjini,
Yeah.
nikawa niko state tofauti tofauti, sababu mimi ni chef, nikawa tu nafanya kazi, sababu sehemu nyingi wanachukua machef, unaona. Lakini baadaye nilikuja baada ya miaka 19 nikaoa mke wangu ni citizen.
Ndio.
Nilivyo file ilikuwa lazima ili ni adjust status kutokana na ile nature ya visa yangu ya kurudi nyumbani.
Ndio.
Unaona, kwanza ilikuwa ile process, una waiver letter, unaomba msamaha kwanza, halafu unasubiri kujibiwa, na ukijibiwa unaweza aidha ukasamehewa au usisamehewe, na ukirudi nyumbani kwenda kubadili status ili urudi sasa kwa ajili ya kupata green card, una nani, una probability unaweza ukafika kule ukarudi au usirudi.
Yeah. Yeah.
Unaona, kama ambavyo rais aliongea leo, yaani Haina tofauti hata na wale wa Mexico ambao wanaingia kwa miguu, japo nimeingia na visa.
Wewe ukiingia kwa visa utaki kuomba waiver? No.
No, nakwambia ndio hiyo nature ya visa ya crew visa, maanake
Wewe ulikuja na visa gani?
crew visa C1.
Q.
C1.
Okay. Ah, ile ya kuwa crew. Okay, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa tu nawaweka sawa watu kwamba kuna visa nyingine unaweza ukaingia na ukagongewa, lakini zikawa haziruhusu wewe kuendelea kubaki hapa, na ikawa ni ngumu kubadilisha status, japo unaweza, lakini inachukua muda, yaani unaweza ukapata na uwezi kulaumu, unaona. Kwa hiyo huu msamaha wa leo sio tu watu ambao walikuja kwamba wamekuja ambao hawana tu, yani wako out of status, hawana passport, hawana nini, lakini kuna watu ambao wamekuja na visa, lakini visa zao ndio, kwa mfano ndio hiyo tu visa, una faili makaratasi, lakini process yake ni ngumu sana, yaani unaweza ukapata au
Yes, kwenye crew ni tofauti kidogo. Kwa sababu crew kikawaida huingii kukaa Marekani. Ni kwa sababu unakuwa kwenye port of end, yani unakuwa kwenye port na kuendelea, huwa ni masharti mengine tofauti. Yeah.
Inaitwa transit visa.
Yes. Kwa hiyo ni tofauti na mtu amekuja kama kutembea au amekuja kama mwanafunzi au amekuja kwenye conference. Yes, kujua ina visa ni muhimu sana. Ni the same way kama kwa mfano ukiwa diplomat ina masharti tofauti na yenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ndio sisi ambao leo tumekuwa wahusika moja kwa moja ambao ndio mambo yetu yatakuwa sawa, yaani kwa sababu ilikuwa lazima urudi nyumbani na unaweza ukatenganishwa na
Yeah. Yes, ukiomba waiver yes, wanaweza hata kama inaweza kushota miaka 3 mingine 4 kufuatilia tu.
Yeah, ndio hivyo.
Yeah. Okay, thank you so much.
Kwa hiyo ndio hiyo nilikuwa nataka niwaweke watu sawa, yaani
Yeah.
Amesamehe nini bado sijasikia.
Anachosameni kwamba ndio kama kuna yani hizo special cases kwamba chukua mfano mtu kuwa kwenye out of status aliingia katika njia fulani. Hapa ametolea mfano wa yeye alikuwa katika crew visa, kwamba inakuwa katika mazingira fulani ambayo ni transit visa. Kwa hiyo hii wapo kama ukifunga ndio na Marekani, kawaida nitakuwa utoke nje uende kuomba waiver. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama uko mundani utasamehewa katika mazingira ya namna ile pale.
Yeah, ndio.
Ndio ilo tangazo hiyo nani hiyo plan ambayo unasema ni to keep family together. Yeah, kwa sababu inatarajiwa ku save up to a half a million people.
Yeah, yes. Yeah.
Pending cases ni nyingi. NS kaka EBM, kuna mtu hapa anasema tuambie kuhusu HP2 visa jobs. Nasikia zinaanza hizo seasonal jobs. Kwa anaitaka guidance kutokana ndo seasonal hii.
Yeah, sa ni kawaida. Yes, sio kwamba H2B visa zipo kwenye kipindi fulani tu, zinakuwepo all round mwaka mzima. Sema unaweza kukuta kwamba kipindi cha summer zinaweza zikaongezeka zikawepo kuwepo nyingi kidogo, kutokana na kwamba kuna wateja wengi sana, hasa watalii na vitu vinginevyo. Au labda ni kwamba watu wanaenda kwenye mfano kama Disney au wanaenda kwenye mahoteli mengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mahoteli yanakuwepo namna ile pale, lakini hata winter hayo mahoteli inategemea. Kwa mfano ukizungumza mtu anakaa Colorado, watalii wengi sana wanaenda Colorado au mtu anaenda Montana kipindi cha winter, kunakuwa kuna michezo mingi. Kwa hiyo ni kwamba kawaida H2B visa ni kwamba njia ya kuipata ni kwamba inabidi utafute kampuni ambayo imetangaza ina offer H2B visa kwa mtu ambaye yuko nje ya Marekani, kwa sababu kuna H2B visa ya mtu ambaye tayari yuko ndani ya Marekani ambao wanaita ni in state, afu na kuna nani, in country na out of country, hizo hapo. Sasa na makampuni mengi yanakuwa ni mahoteli ya makubwa ambayo yanadili na masuala ya utalii mengi, yanakuwa namna ile pale. Kuna kipindi niliziposti, huwa nikizipata huwa naziposti posti. Well, hii recent nimekuwa na vile vile wanapata notification. Recent sijazionaona haraka haraka. Sana sana kuanzia unaweza kuna zingine zinatokea kuanzia kama mwezi wa 9 mpaka Januari, huwa wanafanya process nyingi kwa watu wanaenda kuanza mwezi wa 4 mpaka wangapi. Kwa hiyo wanazi process in advance. Kwa hiyo huwezi kwenda kuipata H2B visa today, yani apply today eti uende kuanza ndani ya mwezi mmoja, sababu kuna process nyingi humu katikati kwenye kampuni, alafu kuna ubalozi. Unaona, sababu zile zina mkataba mirefu, at least mkataba wa mwaka mmoja, Kwa hiyo ni process ambazo zinachukua muda kiasi fulani. Kwa hiyo process yake kadi ku apply mpaka kwenye visa ni miezi 3 mpaka miezi 6 kawaida. Ila inategemea sasa, kuna kampuni nyingine iko faster kufanya hizo processing.
Haya, wenye swali wamepata ajibu.
Nani na kwanza hapa alikuwa na swali sijui
Kuna mgeni juu hapa.
Yeah, mimi naweza nikarahisishwa tu.
Jamani, nimemuingiza mama Mamuki.
Naomba
Mama.
asante Mamuki, kabla hajaongea naomba niseme kitu. Kuna dada aliongelea kuhusu kwamba yuko kwenye ndoa na ameanza kufanya application ya masuala yake ya kubadilisha status, lakini hajajibiwa kwa miezi 3. One thing, hakusema kwamba ametumia mwanasheria ama alifanya mwenyewe, na kama alifanya mwenyewe, je, ameangalia kwenye portal kuangalia status nani yake imefika wapi?
Yeah. Status ya.
Cha pili, kama akatumia mwanasheria, je, kampigia simu mwanasheria wake kuweza kuuliza status yake ikoje, kwamba anatakiwa asubirie muda gani, kwa sababu normally kufanya tu alama za vidole inatakiwa hiyo mwezi, ikizidi sana ni miezi 2.
Yeah.
So my dear, fuatilia hilo and then from there nadhani utajua unasongaje mbele.
Alafu yuko ndani ya Marekani anaomba, yuko nje ya Marekani?
Yuko ndani ya Marekani, alikuja na J1 akaolewa huku huku.
Au ndani ya Marekani. Yeah. Yeah, okay.
Sasa ameuliza na hajasema kama alishatuma mwanasheria au kama alifanya mwenyewe, kwa sababu normally everything is online.
Yes.
Kama mwanasheria akipokea original unapokea copy.
Yeah. Yeah. Yes, very true.
Habarini za nitaka niseme za asubuhi. Kumbe tuko on different time zones. Habari zenu.
Salama tu.
Jamani, asanteni kwa hii platform. Mnajitahidi sana kutuelimisha, lakini kaka EBM, mimi nilikuwa tunataka kuja kuambia nimekutumia email. Please check your emails. Nataka to book consultation.
Email yako nasema nani?
So
Inaitwaje?
jina langu naitwa Marie Quirin.
Ngoja one second. Sasa hivi si share screen, nilikiona cha moto siku ile. Marie,
Quirin.
mbona sioni nani?
Hebu aiandike hapo chini hiyo.
Ah, Marie nafahamu, si jina la mke wangu Marie.
Yeah. Marie Quirin jina la pili. Ngoja hapo nimeandika jina langu hapo.
Quirin, Quirin umeiona?
Au itakuwa imeenda kwenye spam sababu nimeclick Marie sioni.
Hebu angalia. No.
No, itakuwa nani, ngoja, labda itakuwa imeenda kwenye spam kwa sababu nimeclick Marie silioni.
Basi naweza nikatuma email nyingine kwa sababu mimi na vitu virefu kidogo hata kuviongea.
Ngoja. Yeah, I'm not, yeah. No, una nani? Yani
Namba ya simu alitoa hapa, ni vyema ukachukua namba hizo email.
hiyo namba kijiwasiliana na mtu yuko Tanzania, sio mimi. Ngoja.
Ingia sasa hivi umsalimie hapo kwenye email. Hi.
Ngoja ni
Marie Quirin.
Alafu nakumbuka hata hii mwezi ya juzi ilikuwepo hiyo siku. Nikakwambia
Itakuwa imeenda kwenye junk, si ajabu hiyo, sio bure, kwa sababu kwenye normal inbox ya imo.
Hapo tunalala saa 6 ale.
Na ulale na ulale. Mimi mwenyewe nalala, tuko kazini saa 2:15.
Tulisema leo ni introduction hii kiboko.
Si ndio hapo?
Watu wakishaingia hapo maswali.
Tumejisahau na maswali magumu, watu wakaanza kuuliza.
Ya, si ndio hapo? Haya, ngoja.
Mi naomba.
Marie Quirin, nimeshaona, ngoja niangalie jina lako afu ni nani. Kwa email yako ni mariequirin@gmail au nini?
Ila kaka EBM tulisema,
Unauliza email yako ni at Gmail mama.
oh, kashapotea.
Ameshapotea. Nataka mimi ndo nimtumie email alafu ndio atapata email yangu kwa sababu hapa siioni nani.
Hebu aiandike hapo chini. Sister,
Jina nimelisearch nani? Jina nimelisearch lakini nani?
Tumfikishe EBM 1K.
Unasema?
Zawadi, zawadi kwa EBM.
Fikishwe 1K.
Nimesema tukutumie zawadi zifike 1K.
Anajua kuzitumia lakini IBM. IBM.
Namba ya ofisini, mtu hapa anashuhudia namba ya ofisini, mtoto wake amelazwa, kuna yani kwa hawezi kujibu katika wakati ilikuwa ni ngumu, na bado kuna watu wanapiga simu hadi usiku, utafikiri ni ofisi sijui ya nani.
Watu hawana mipaka.
Na wanaendesha magari wanataka kuandika.
Marie Curie, andika email yako kama ni at Gmail nikutumie message afu utaipokea. Alafu ndio uijibu hiyo email. Okay, mariecurie@gmail.com. Haya. Ngoja nichukumie kama hiyo hapo.
Kaka IBM, naomba utaje kwa wale ambao hawakuwa kwenye live zingine, taja namba yako ya simu for the last time. Let's just favor them.
Sasa ile namba mtu akipiga ni ofisini.
Andika hapa chini kwa style.
The easiest way mtu atawasiliana mimi moja kwa moja make ni kwamba ni kwenye ebm@ebmscholars.com email.
Ah, basi. Sawa sawa, basi wakufuate tu Instagram EBM Scholars jamani.
Yeah, mimi DM kutuma DM ya hapo huwa mimi sijui kuzitumia DM email hizi inbox za hapa siziwezi. Yeah.
Kaka IBM, mimi hujifunza kupokea coin tu.
Ya, yani kwa kweli yani. Mi
Kuzitumia, mimi nimekuuliza swali.
hata sijui.
Unazinunulia coin ili upate kuingia live kuwapa watu zawadi.
Okay.
Lakini amepata na zikijaajaa anaweza akazitoa zikawa hela.
Au unazibadilisha? Au unazibadilisha zinakuwa pesa.
Alafu mimi vitu vingine sijui, unajua mpaka sasa hivi wameshani approve kuwa na duka sijui la nani la hapa la TikTok. Ila sijui. Inabidi nitafute mtu niwe na mtu ambaye anaweza akaniprocessia mambo ya Insta, mambo ya TikTok. Alafu ameongeza sasa hivi video unaruhusiwa kufanya mpaka dakika 60, walinitumia notification.
Mimi ehe, nimesahau kila siku. Jamani na video
Oh, mbona email imeandika imegoma kwenda ya nani? Hiyo mariecurie@gmail.com imegoma.
Kwani hajarudi? Mbona tusikii?
Na video yangu nimerusha kwenye hii TikTok haija play ina miezi kadhaa. But I don't know why. Iko zero.
Yaani iko zero.
Nikirusha tu video mimi zinachezwa. Yeah, I don't know.
Umeangalia kwenye notification wamekwambia ni nini kimeshindikana? Because sometimes they say wakisha filter wanakuma.
Na hata mimi na EBM hata tuchekani. Sijaangalia chochote lakini naona haijacheza.
Jamani, acheni haya mambo haya.
Jamani, mnanisikia?
Eh, tunakusikia.
Eh, ulikuwa unaulizwa. Nimetuma email hapa, nimeiona kwenye comment section.
Ngoja.
Hebu irudie tena.
Alikuwa anakuuliza email yako.
Ngoja subiri kwa sababu nimeona nimeandika kwenye mariecurie@gmail.com haijaenda. Imepata faida no.
Hapana, sio hiyo. Sio hiyo, nilikuwa naongea lakini mlikuwa
Oh, ulikuwa uko muted basi.
Umemute. Nimeandika hii natuma tena. Hiyo hapo.
Mbona mimi sioni hizo messages zenyewe?
Haijaja. Bado haijaja.
Mamuki yupo kwenye nani, kwenye live yetu, alafu anatuma message kwenye live nyingine.
Mbona haiji? Haiji. Mbona inashangaza kama haifiki kwa sababu mimi nimetuma mara mbili email.
TikTok hairuhusu kutuma jina lako la YouTube, jina la Instagram au namba, ndio maana namba tunaweka kidogo kidogo.
Basi
Tubania kujipromote watu wa YouTube eh.
Mamu wewe tajie
Yeah.
Andika tu jina la mwanzo alafu useme ni labda ni at gmail.
Yeah,
yeah, andika tu jina hapa, andika kama ni at Gmail.
ah,
Yaani andika ile email kwa mfano kama ni nani Mamukri alafu kama 15. Alafu tuambie kama ni at gmail au at yahoo.com. Yeah.
Hiyo nimeandika marie.mk.
Okay.
Kaka IBM.
Marie
Yahoo au ni nini?
Arishei
Shay dot mk at gmail, right?
MK.
Hii ni nyingine lakini hiyo unasema mwanzo.
IBM, naona watu wana maswali mengi sana juu ya visa. Nadhani live sio tutaongea lakini kisha kikuwa kimepoa.
Tuongee mambo ya kawaida jamani.
Tusiongelee leo, tusiongelee leo. Tukache kichwa kipoe.
Si ndio hivyo?
Hata weekend labda any day.
Weekend anaenda shamba, wanalima matikiti.
Ndio hapo.
Jamani, leo tupeni habari za kucheka.
Si ndio hapo?
Analima matikiti weekend. Hapatikani.
Na kilimo cha matikiti kimepanda bei.
EBM umeniambia niangalie
Habari zenu jamani, habari ya uzima, mnaendeleaje humu ndani?
Nimesha kutumia email
Zuri kama ngale, leo tulikuwa na introduction.
Hatujambo kaka Mangare.
Karibu jiintroduce na wewe. Kaka IBM kashasha CV yake hapa.
mkuu wa kazi mwenyewe.
Kumbe mbona mimi hamjaniambia mambo ya kujitambulisha?
Ulikuwa umelala.
Stori za Jay zilinichosha.
Ndio utakuta tushapata ndege, umebakia huko huko. Shauri yako kuendelea kulala.
Yaani wewe Dida, toka stori za Jay tumeshamshusha akaingia mgeni.
Nakwambia stori za Jay ndo zilinichosha zikanilaza.
Ngare, fungua live.
Kaka Mangare Mwaya, Tuko tu na introduction kidogo, just a bit about you.
Fungua kamera.
Tunapoendelea kufahamiana kwa uchache, usijimalize.
Yaani asisahau kamera.
Tena nini tena nyie? Ilikuwa sheria.
Hiyo ndio sheria ya leo.
Hamna haja ya kamera jamani.
Sheria ya leo.
Ndio jamani. Kwa hiyo mnasema kwamba tujitambulishe sio?
Kidogo tu Kamangare, usijimalize. Kidogo tu usijimalize.
Tujitambulishe.
Jamani, mimi naitwa Mangare.
Na video sasa.
Video hapana usiku huu jamani.
EBM ameweka wewe ni nani?
EBM sasa si yuko kwenye ofisi yake hapo, mimi sina ofisi.
Hii ni ofisi yetu hapa na Alex.
Sisi ni influencers, content creators.
Kama Mangare, maliza na mimi nijitambulishe vizuri.
Okay, sawa jamani, mimi naitwa Mangare, niko Maryland hapa. Kaka EBM anafahamu, tuko hapa tunapambana.
Mambo si hayo.
Yeah, tumeingia mwaka huu hapa Marekani. Tunamshukuru Mungu, tunapambana. Tunapambana ya.
Makofi kwa Mangare, kaka Alex.
Alex kalala na ngorota.
Shemeji amelala Mangare.
Eh?
Shemeji amelala.
Hapana, mimi niko kazini.
Ah, okay.
Na watu wanataka kujua kama uko taken au single ili wasivamie.
Mimi nina mke jamani, nina mke. Nina mke.
Hautaki mke wa pili jamani?
Mwanamke na
Marekani hairuhusu mke wa pili jamani.
ana mke na ana makaratasi, yani sio mke.
Na mke na makaratasi,
Tutaibiana ibiana.
Yeah.
makarai na madumu kama yapo ninayo.
Mangare, kabla sijasahau ule mzigo upate kwenye ile address uende na dola 20.
Umeshatuma?
Ana pakti mbili.
Haya, niende na dola 20.
Ukifika pale uliza Mama Oliva.
Basi hamna shida, nitaenda hapo. Kaka EBM, habari ya uzima?
Poa tu mkuu wa kazi. Nakuona unakusanya dola tu hapo.
Unaendeleaje? Tunapiga boksi, tunapiga boksi.
Kazi na dawa.
Kazi na dawa.
Kwa kweli yani.
Yeah. Jamani, nashukuru sana, nawapenda sana. Mungu awabariki, mnaendelea kuwatia moyo vijana wenzetu ambao bado wanatoka magetoni wanasema. So, nashukuru sana, mnaendelea kupambana. Naona sometimes nakuta naingia natoka, naingia natoka sababu ya nani. Sasa hivi niko off kidogo, ndio maana nimeamua kupanda hapa.
Mangare, pia hapa sisi tuna pongezi yako, mimi na Lastborn
Na pongezi.
tunataka kukupongeza, una moyo wa tofauti,
Okay, nashukuru sana.
nawe pia unawaelimisha vijana wa Tanzania, na huwa pia hata maswali ya ambayo mwengine ni yaweze ya kukasirisha huwa unajibu pia.
Kabisa yani.
Utafanyeje sasa kama si yenyewe tulisaidiwa. Kaka Ibrahim hapa alikuwa anatusaidia hapa, anajibu maswali hata sometimes unakuta umeuliza anajibu. Kwa hata sisi tunawasaidia wenzetu. Unajua mtu akikusaidia, kama ukipata msaada mahali na wewe unagundua kwamba na wewe ulikuwa kwenye situation fulani unahitaji pia kumsaidia mwingine.
Yeah.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tunawasaidia, mtu ana swali unamsaidia, mtu anahitaji kitu fulani unamsaidia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Kwa kweli.
Sio wote wenye moyo huo, yaani kama mimi ndo siwezi kabisa.
Yeah.
Tunakuwakilisha Dauliwa.
Mangare anasoma comment, mtu anauliza swali hilo hilo mara nne kwenye live moja anamjibu.
Nasema hiyo nyumba huko
Ndo binadamu.
Ah, aisee, kweli kabisa.
Ndio maana huwa nawaambia watu kabla hujaenda live, hujaenda sehemu yote ile pale, inabidi uwe katika good
Hadi miti inahitaji.
Yeah.
mood. Huna good mood, don't hiyo hapo. Sababu utamalizana na hasira zako, utamalizia mtu ambazo havimuhusu.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kweli kabisa aisee.
Sumaya, muulize hapo hapo juu, nadhani azione comment hapo.
Sami, si huko juu hapo umeshauliza Sami wewe. Mbona?
Sema
Naomba kuuliza kwa hii visa yangu.
Kabla Dida Samani, kabla Dida hajaingia na Sami kuendelea, mtu tusisahau, kuna mtu anauliza, je, naweza kwenda Bahamas nikiwa na visa Marekani then nikarudi Marekani? Endelea Sami, sorry.
Okay. Mimi visa yangu inasema kuwa 2 years rule does not apply to Tanzania. Sasa naweza nika change status kwa sababu ameniambia ni join late, maybe university.
Yes.
Change kabla hujaingia, lakini ni mpaka ingie.
Yeah. Yeah, ukiwa tena Marekani hiyo kama inasema does not apply, maana yake ni kwamba haikurestrict wewe. Mfano ukifunga ndoa na Marekani utapewa green card. Ukipata mwajiri anayekuajiri ile H1 wata process bila masharti yote pale. Kwa hiyo haikuaffect. Kaida hiyo hapa haiaffect kwa mwanafunzi, haiaffect vitu vinginevyo. Lakini sasa amesema does not apply, maana yake ni kwamba you are free hata kuwa green card holder bila kuomba waiver.
Umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
Okay.
Yeah.
Jamani, na mimi nijitambulishe, maana nikikaa nyuma nyuma sitofika.
Asante.
Sasa utaamua unatugia CV ama short introduction. Karibu.
Unakoga kama
Aisee, jamani, mi naitwa Hadija Maulid Swai, kwa jina lingine naitwa Dida, ni mama wa watoto wanne. Ni nini? Natamani kufika Marekani. Hiki ndo kijiwe changu siku zote, nakuaga hapa, nafukuzwa siku hizi, naambiwa nilale nitaumwa, alafu ndo hao hao wananiambia wataniacha tena, siwaelewi.
Ndio hapo.
Dida, hujamaliza, tuambie Dida, uko na masters, uko na nini?
Nina masters ya economics na finance,
Sasa kwani si wewe, mbona njia zipo nyingi? Omba PhD.
PhD.
Yaani ukiomba PhD, ngoja nikwambie kitu kimoja. Usihofie kwa sababu ukiomba PhD moja, PhD huku sio PhD kama Tanzania. Tanzania ni vita, huku sio vita.
Ndio.
Mbili, kuja na PhD unaruhusiwa kuja na familia yako yote. Sababu PhD ni miaka 5.
wow.
Kwa ni guarantee ukiona kwamba na familia nzima, kile ukija na masters unaweza kupata, kile unaweza wewe na watoto wanne na nini, wanajua huwezi kurudi. Ila miaka 5 wanajua hiyo hapo.
Na
Vigezo vya masharti awe na vihela.
Obviously watu wengi wanaofanya masters hawafeli, wanapata GPA nzuri Tanzania. Kwa na believe una 3.9, 4.3. Unanga
mimi nimefanya na chuo cha Uingereza, lakini kilikuwa kina collaborate na Mzumbe.
okay. Kwa no matter what GPA yako ni nzuri, unaona. Haya. Tutawasiliana, nitakutumia nani ile nani kile free kitabu ambacho inaitwa ni free PhD nani PhD scholarships kwa Marekani kusoma. Kuna list ya vyuo vikuu vyote vyenye full scholarships za hizo kozi unataka kusoma. Yaani how to apply kila kitu. Yaani wewe njia yako hiyo ndio njia nzuri. Obviously lottery unaomba. Lakini njia ya PhD mnakuja wote.
Naona sasa Dida, unaona Dida.
Eh, wote wote.
Najiona nikifika.
Sasa unakaa uko kimya kimya, unasema tu niko hapa kwenye live na keshaga mpaka nalala nakimbizwa.
Mnaniambiaga niende nikalale jamani.
Hata hivyo leo bado hujalala vizuri, ukamalizia usingizi.
Pia nilisahau jamani, last boni nani, happy birthday bana. Nilikuwa naona sema sana, nilikuwa niko busy kweli.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you so much.
Mungu akupe maisha marefu,
Amen, amen.
mtunze huyo kijana wetu hapo.
Kamangare umeanza lindo.
Yuko salama.
Hamna.
Kama tumuoni bibi anapita wala babu. Ni kazi gani hiyo kama sio lindo?
Kwa hivyo email yangu inaanza na hiyo hadijaswai@gmail.com.
Ah.
Okay. Ngoja Bi Khadija.
Speak English for what? English for what?
Okay.
Peace. We are Tanzania, we speak Tanzania language.
Hadija Swai.
Get out of here.
Yeah.
Get out of here.
Dida, whatever dissertation, whatever paper uliandika ukiwa masters, itafute popote ilipo.
Yeah. Nina iko kitabu changu kipo hapa dissertation yangu.
Safi. Kaka BM nadhani pia atakupa guidance on how to transform it ikapate kuwa just a normal whatever, ili uweze kuongezea kwenye CV yako
Yeah.
Rosa, Rosana kamjibu.
na hiyo study plan.
Wewe Rupati, nirudie nini?
Koni Hadija Swai hiyo hapo at Gmail.
Gmail.
Na kutumia tu email imeitatu PhD utaiona.
Wewe sasa tunaazimisha Kiswahili. Wewe unatuambia tuongee Kiingereza hapa.
Kitukuzwe.
Mimi ni mmoja kati ya presenters siku hiyo. Sierra ni ya ubalozi.
Umeshaona Hadija? Kwa hiyo nauliza kuna
Wow. Itakuwa online au
Ah, wanayo ya online alafu wanayo ya on site. Kwa hiyo mimi nitakuwa ya online.
ni huko balozi?
Ubalozi kuna moja wameandaa ubalozi. Wanaandaa moja kama day before ya ile actual ya DC itakayofanyikia kwa Maryland huko.
Kaka IBN, hiyo tamasha la Kiswahili mtu anaweza akaja nalo.
Ah, kila kitu. Si unakuja nao mwalimu wa Kiswahili na kwenye tamasha. Wapo walishakuja kuna ile tamasha, achana na hii wapo. Ili ni la ubalozi. Kuna nani tamasha lingine huwa linafanyika mara kwa mara Indiana au baadhi ya vyuo vingine mara kwa mara linafanyika Indiana. Lile pale huwa wanakuja watu wengi sababu nimeshafahamu kuna watu walishakujaga watu watatu tofauti tofauti walikuwa former Fulbrighters. Unaona? Kwa hiyo unaweza kaitumia hiyo njia, yes.
Jamani,
Ile tamasha la nani sina uhakika nalo la ubalozi, ila la nani na uhakika.
Unataka kusemaje?
jamani, mimi nilijua kuna mtu katuma Simba.
Kuna mtu ametuma Simba hapa.
Alikuwa ingia.
Mwingine atakuwa ametuma Yanga basi.
Hussein alikuwa sijui wapi.
Basi
Brazil yupo siku zote, maisha yake yupo kwenye
Kwenye utaratibu.
PhD jiandae na shule.
Bwana mkuu EBM, ile kitu ya Daikota ni inaanza lini unasema vile?
Tarehe 26 Septemba mpaka 29.
Ya, mwezi wa nane au? Ah, okay.
Yeah. Kuna video mbili nimeziposti hata kwenye hapa TikTok yangu. Moja ni video ndefu, nyingine ni ndogo. Ile ndefu nimekuwa naongea na wale wanani wale wenyewe Daikota wenyewe viongozi. Alafu kuna nyingine nimetengeneza tu mimi, yani nimesummarize ile ilipangwa na dakika 5.
Kuna scholarship za bachelor sasa hivi washafungua?
Mwezi wa 8
Okay.
ya zipo ya ndio nyingi kwenda Disemba.
Sami, Sami, umeshakuwa kwenye familia, tunaomba utoe private na utufollow wote na utulike na kushare.
Naye asante.
Karibu sana.
Na Kurasini amewaambia hapa wale mnaotaka msaada mjitokeze kwenye huko nani kuweka account private.
Eh, huwezi kuweka private wakati ushakuwa mwanafamilia.
Kumbe kako private yaka anashangaa kamenifollow na kafollow back hamna kitu kinaenda.
Nishaenda kukachungulia zamani. Unajua mimi niko kwenye usalama na ulinzi hapa.
Nikikuta private kwa kweli hata sifollow.
Sasa kanifollow, najaribu kumfollow back naona kako private.
Usalama
Jamani.
una follow una
Kila kwani alijua ni treni hiyo metro.
Mimi unajua nimefungua macho, nilikuwa nimeanza kusinzia nikajua kuna mtu kashamrushia EBM Simba. We.
Nashangaa mtu nani, kuna mwanamke nadhani hapo chini amempandika.
Rosanna anasema private for what na feature nini? Unajua kwa TikTok anyways, kila mtu yuko na maamuzi yake. So yeah, kila mtu anajua anachokilinda.
Ila ngoja napenda kitu kimoja. Kama unataka kuwa private, maana ni kwamba usipost anything on social media. Nenda fungua tu account, usipost chochote kile pale. Ila ukiweka hata ukiweka comment sehemu ile pale, you're not private. Kwa sababu mtu mimi ukiwa na account private kama ni ya Instagram, nikiingia kama nani, naweza kaingia kama incognito nikakuangalia vile vile. Lakini ukiweka comment yote ile pale, mtu akaenda kusearch, ndio maana hata kwenye nani, kwenye ubalozi unakwambia kwamba tupe namba za simu ulizozitumia, tupe email ulizozitumia. Hata kama utumii sasa hivi, ukienda kusearch kuna baadhi ya website ambazo sio za ukidumbukiza username ya mtu, hata kama nisha delete comment itasomeka tena.
Sasa mfano unafanya biashara, umeweka account private, una apply kuja kwenye mkutano wa biashara, unaambiwa unafanya biashara gani, uweke naniliu kama una social media account, haya unaweka private for what?
Wanaenda pale wanakuta uko private.
Eh,
Ila Mama Boke ndio maana unapigwa nyundo. Mama Boke, umemsikia Mama Boke hapo eti jamani, wengine hawa village people wanakutafuta.
Kwa kweli hiyo muhimu sana.
Mbona I say village people pochi kila kona.
Oh.
Ila kwa wafanyabiashara, mimi naomba niseme kitu. Kama unafanya biashara za mtandaoni, Please, please usidharau whatever that you are doing. Au hata kama una maono, please, please usilale na maono yako, yaanze kuyaweka kwa mtandaoni. Hata kama watu hawatokuelewa, by the time siku zinapozidi kwenda utakuwa umesha figure out what you want to do. Na hapo maono yako yatakapokuja safari ya kuja kwenda Marekani yatakusaidia sana kukupush kwamba unafanya kitu. Pale ubalozi wa Marekani watu wanapenda kusikia tena, wana sifa sana kwamba unakuja nchini kwao kuja kusaka masoko, kujenga mahusiano na kuzidi kutangaza vivutio vyao ama fursa, yani any connection regarding na mambo ya biashara. Sasa kijana mwenzangu, so sasa unafika pale una kampuni unasema hauna. Sasa kampuni yako ndo mtandao wako, anza kujijenga mapema, usidharau hatua zako, mdogo mdogo tu utafika.
Asante sana, makofi kwake dada, makofi kwake Alex, kwa katibu wetu.
Kidogo waliobarikiwa vipi?
Next.
Rabai nadhani kauliza
Nani mwana wa familia ambaye maskini anafunga kikao kwa maombi? Kaka J. Kaka J anafunga kikao kwa maombi. Watu wana maneno jamani.
Huyu nani je, inabidi nimkabidhi kwa EBM, maana naona umri unaenda, bado yuko sijui wapi huko Dubai.
Yeah.
There you go.
Ana stori zote za Marekani hadi mitaa, ila kuja tu ndo hataki.
Nadhani wa nani mmoja wake umepatikana. Ilieni umepata.
Niteje maombi ya mnyororo.
DM, samahani, kuna mtu alikuwa anauliza anasema umri wa kuja nchi za nje huku unatakiwa huo umri gani? Kwamba anaweza akaja na akapambana na akafanikiwa, umri gani sahihi?
Sahihi sio umri sahihi, ni malengo yako ni yapi ndio cha muhimu, kwa sababu unaweza kaja nikasema umri sahihi ni miaka 25, mtu mwingine ukija mdogo sana unavuta bangi, ukisema mimi nimeshazeeka.
Oh.
Inategemea unakuja kwa malengo gani. Tuchukue kwa mfano, kuna mtu ana miaka 50 au 55, kazi unafanya Tanzania ipo shilingi 500,000. I don't care na miaka 70 mimi nakuja Marekani. Malengo yako ni yapi? Unaweza kusema kwamba nije kufanya kazi huku nichukue hela fulani nirudi zangu kule ka invest. Mwingine anasema ngoja nifanye kazi huku nistafie huku nilete watu familia zangu. Kwa malengo yako ni yapi? Kwa kitu kubwa sio umri, kitu kubwa ni malengo. Unaona? Sasa kuna watu wengine ni kwamba unaweza kwamba ni aje, yes, umeshafika katika level fulani, labda wewe sio mtu wa business mind, unaona? Kuna mtu mmoja kupiga mahesabu, lakini mimi tayari na miaka 55, lakini nikija huku naweza kukuza biashara yangu Tanzania au na kilimo nikakipeleka katika level kubwa. At the same time nikachukua hiyo opportunity, watoto wangu wako junior high school, high school, wakaja wakaendelea kusoma. Kwa hiyo inategemea na malengo ni yapi. Umri usikuforce zaidi kwamba nimeshachelewa sababu na miaka 40. Ukaenda kuangalia what is the average age watu wanakuja Marekani ni miaka 36. Yaani ni official, wamecalculate the recent years, wakaangalia the average age ni miaka 36. Ila kuna watu wanakuja miaka 22, kuna watu wanakuja miaka 18, kuna watu wanakuja miaka 60. Malengo ni yapi? Unaona? Kwa sababu mtu anasema na miaka 60, lakini ni kwamba ukija kwa miaka 60 bado ni kijana, kazi yenyewe ni rahisi za hapa kama tunavyoziona. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nimemaliza miaka 65, nimemaliza sina kazi, umestaafu na baki bongo bongo nasubiria shilingi 300,000 ya kustaafia. So bora nije huku moja kwa moja. Unaona, baada ya kupata shilingi 300,000 dola 100, 150. Kwa hiyo unategemea na malengo yako ni yapi? What do you want to attain? Unakuja kwa sababu ya kuvuta familia, unakuja kwa niaba ya kukusanya hela ukafanya biashara, ukafanya investment fulani, upate professionals kusema ngoja nije kitu fulani nije kujifunza zaidi huku. Yeah, kwa mtu ana miaka 60 lakini sasa unaona mimi ni mfano labda na deal na masuala labda ya real estate. Ngoja nijifunze zaidi huku nije kuendeleza masuala ya real estate. Au mimi ni architecture na miaka 70, ngoja nije kunichukua kwa sababu nipate new inspiration ya kufanya design ya majengo. Inategemea na malengo yako ni yapi, kuliko ni kukimbilia tu nani, kuliko ni kukimbilia nini, kukimbilia umri. Yeah.
Kuna mtu anauliza, sorry.
Kweli, alafu asante kwa alafu kuna lingine samani, kuna lingine kuna mtu pia tulikuwa tunaongea naye, tulikuwa anasema kwamba kwa mfano si ambao tuna green card, Mfano mimi nikawa naingia na kutoka, naingia na kutoka hata kwa mwaka mara tatu, mara nne, mara tano, inaweza ikawa ina shida kwenye upande wa nani wa serikali, kwamba kwa nini natoka na kuingia.
Haina utatizo, linakuja ni kwenye nini? Kwenye kuomba uraia, kama unataka kuwa raia, kwamba total in 5 years, miaka 3 uliishi physically Marekani. Hiyo ndio tatizo liko hapo tu, ila nje hapo they don't care.
Endelea nani, tayari inatosha.
Kama ngari alikuwa Rosa hapa mtu chini. Anasema ukiwa unaomba visa ya visit, what are the possible questions ambazo mtu unaweza kuulizwa?
Maswali unaweza kaulizwa kwenye visiting ya kawaida. Kwanza moja, the purpose of the visit. So the purpose of the visit sio kwamba naenda kuvisit fulani. Kwa mfano, oh, so,
Kurasini.
okay. Kwa the purpose of the visit inaweza ikawa ni kwamba sasa purpose of the visit kwamba naenda kumvisit mtu fulani au naenda kumvisit, inaweza kuwa naenda kuvisit kampuni, naenda kwenye kuangalia NBA finals. Kwa hiyo unakuwa specific, ni visit lakini what is specific reason? Naenda kwenye graduation ya mtu fulani ana graduate University of Wisconsin mfano. Naenda kwenye, nimealikwa na kampuni moja kwenda kuwatembelea kujifunza zaidi kuhusiana na production services wanazozifanya, au naenda kumtembelea kaka yangu kipindi cha summer, kuna event fulani ambao amenialika kwamba connect au whatever itakavyokuwa. Kwa hiyo hilo swali la kwanza unaweza kauliza overall the purpose of the visit, hiyo ni kitu cha namna hiyo hapo. Kitu cha pili unaweza kaulizwa kwamba unaenda kukaa muda gani. Unaweza kaulizwa swali kwamba nani ana cover hizo gharama, unaona? Au wewe sasa hivi hapa ulipo unafanya shughuli gani, unaona? Au ni kwamba vitu gani vitakufanya wewe urudi nchini kwako baada ya kumaliza huo muda. Anaweza kuuliza swali tu kwamba mfano hata sipouliza gharama zote analipia nani, anaweza kwamba tu nauli analipia nani, au ukifika unakaa wapi, unaona? Au anaweza kuuliza kwamba unaenda, okay, unaenda kuvisit, unaenda kuvisit mji gani au jimbo gani, unaona? Vitu vya namna hiyo hapo. Huyo mtu anayekualika kama ni personal, ni mtu amekualika, how do you know that person? Kama umealikwa na kampuni, what uhusiano wako wewe na hiyo kampuni? Anaweza kuuliza kitu kama cha namna pale. Haya, anaweza kuuliza swali kwamba kwa mfano lingine la haraka haraka nini? Obvious kuna ile kama nishazungumza kwamba karibia kipindi cha lottery, either matokeo kipindi cha kuapply, anaweza kuuliza swali, umeapply green card lottery? Anaweza kuuliza hilo swali. Unaona? Haya. Yeah. Even ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kukuuliza. Kwa kuna range ya maswali mengi tu ambayo unaweza kukuuliza kwamba ni maswali gani kama namna ile pale. Anza kuuliza tu swali moja, ukauliza maswali mawili ikawa imetoka. Unaona? Anaweza kuuliza kwamba do you have a family? Wanaposema you have a family haimaanishi kwamba mimi na baba yangu na babu yangu, no. Wanaposema familia wanamaanisha immediate family, your spouse and children. Ndio wanapozungumzia familia. Sasa bwana ujue shangazi yangu, babangu mdogo, that's not a family in this context. Ya kuuliza kama una familia.
Nadhani for more details kama kuna video ya EBM Swahili anaweza kwenda akaangalia akiwa na muda wake.
Yeah. Na kesho tutazungumzia sana hayo.
Aya, tu kesho jamani, kesho mambo ya visa yote kesho. Huyu mwingine hapa yuko na swali lake, sasa sijui niliseme au tuliongelee kesho tu.
Kama la nini tunaweza kuongelea kesho jamani.
Anasema samahani, dada yake aliapply F1 visa mwaka huu lakini akakosa. Je, ni njia gani nyingine anaweza kutumia kuja huku Marekani?
Njia nyingine. Sasa ndio kwanza ile F1 inabidi uangalie ulikosea nini, ulikosea sababu documentation ili uweze kurudia the same application. Sababu kukosa visa aina moja ukatosi kuomba the same type of visa. Unaweza kama omba chuo umechosha dola 70,000. Yaani umeitoa wapi? It doesn't make sense. Haya, inaweza uliomba ukasema kumbe umesema una degree kwenda kusoma community college na unajua una degree. Kwa what is the reason kwanza kwa chini ya sababu za wenyewe za ubalozini, lakini uje kuangalia wewe ulikosea wapi kwanza. Kwa kuna hicho kitu kama ili kama uweze kusahihisha makosa urudie the same type of visa. Ila kama unakuhamisha nyingine, ndio kuna masuala ya kwenda kutembea, kuna masuala ya conferences, kuna short programs, kazi na vitu vinginevyo, unaweza kuziangalia hizo zote.
Asante. Alafu kuna mwingine tena anasema yeye ana masters ya human resource, anataka kusomea counseling ya psychology. Ndo namuuliza hapa, anataka kusoma PhD ama vipi?
Kitu kingine ni hiki hapa. Kama unakuja kujilipia sawa, ila huwezi kuwa una masters ya human resource na kuomba pia masters ya counseling, mimi nikupe hela. You don't have the background ya ile pale. Kumbuka wanakupa hela kuendeleza katika level ile ile pale. Yaani Ronaldo aombe scholarship ya kuja kuzungumzia masuala ya immigration. Ronaldo yeye ni mcheza mpira, Messi ni mcheza mpira. You see the difference? Kwamba why should I pay you to change your profession unless otherwise, yes, umesomea human resources lakini umedeal masuala ya counseling, labda behavior za wafanyakazi kutokana bana masuala ya unywaji pombe na vitu gani, lakini huwezi kutoka tu kwa sababu mimi this is what my dream is. Wawezi kukupa hela, wanataka muendelezo. Why do you want to change? Kwa unapo change program lazima uwe na sababu nyingi za msingi za kumconvince kwamba why they should give you over 100,000 US dollar kwenda kupewa scholarship. Ukiamua kujilipia, they don't care. Ila kama unatafuta scholarship, it has to be something either in the same line of opportunity, unaona. Lakini kama unahama, basi uwe na extensive work experience, unaona. Kwa mfano mimi tuchukulie kwa mfano kama tuseme kwamba okay, chukulie kwamba mimi nataka kusema nataka kusoma sheria kwa sababu ni kwamba okay, among other things ni kwamba tayari nimedeal masuala ya immigration kwa muda wa miaka kadhaa, it can make sense. Ila sasa kutoka tu kwamba tu leo bwana, mimi na dream ya kuwa engineer, wakati background yangu sija kufanya kazi za kuwa engineer. Nimesoma masuala ya political science, nimesoma masuala ya conflict resolution, hayahusiani na kuwa engineer. Kwa hiyo kama unatafuta hela, lazima uende kwenye vitu ambavyo vinaweza kusema kama mimi nikicompete na mtu anayekuja kuomba psychology ambacho kwenye eneo lake naweza nikamshinda.
Asante. Yani kweli regarding hiyo swala la kuomba kozi ambayo ina align na career yako, let's say, ama ulichosoma, it matters a lot. Na karibu nikatoa mfano, na mimi mfano wangu mwingine naweza nikatoa mfano. Let's say mimi nimesoma bachelor's ya international economics and trade, alafu nakuja ku apply nataka let's say bachelor's of nursing. It does not connect kwa sababu nimebase kwenye biashara. Kwa hiyo unakopa umeshajiwekea nafasi ya sintofahamu, unless otherwise ulitwist ukawa na training ama uliingia kwenye hizo organization kuhusika na masuala ya kiafya, so and so. So jamani, vya kuzingatia, tusiwe tunajigia nafasi sisi wenyewe kujinyima vibali. Mwenye swali mwingine, nadhani tumwache kaka EBM na maswali mengi ya visa tuyaweke kwa ajili ya kesho. Mwenye B1, B2, F1, J1, bla, K, sijui K visa, bla bla bla. Kesho tutakuwa hapa. Kaka EBM atatupatia muda wake. Saa ngapi? Nadhani ni muda ambao tulitumia zile siku zingine za nyuma hapo.
Samahani,
Nadhani Alex atakuja kuclarify exactly time.
Samahani, nilikuwa na kiswali kidogo nilikuwa nataka kumuuliza kaka EBM. Nilikuwa nauliza kati ya nchi au sehemu hizi tatu, Europe, Amerika na Amerika hii ya Kaskazini, Canada, ni nchi gani ambayo nyepesi kupata makaratasi kama mtu akiingia kihalali au sio kihalali ya ukaazi, makaratasi ya ukaazi?
Nadhani Canada ni rahisi zaidi, japo njia nyingi zinaendana karibia zote. Tuanzie kwanza pale. Sasa inategemeana nchi na nchi na ulingi wewe unataka makaratasi kutumia njia gani? Njia zote hizo, nchi zote ukifunga ndoa na hiyo pale unapewa permanent residence. Unaona, nchi zote ukiomba asylum utapewa asylum, ila kuna nchi fulani itakuwa ni haraka, nchi zingine itakuwa ni slow. Kupata permanent residence kupitia work inawezekana, nchi zote zinazo. Nchi moja inawezekana kwamba ina limit labda za Ulaya, labda kwa sababu ya lugha inakuwa ni ngumu sana kupata permanent residence kupitia kazi labda kwa haraka haraka, kwa sababu unasema kama Mjerumani lazima ujue Kijerumani, upate professional job, ufanye vitu gani. Kwa kuna baadhi ya masharti ukienda katika non English speaking kidogo kunakuwa kuna ukakasi, kuna vitu vingine inabidi ujiongeze sana, tofauti na English speaking countries. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba English speaking inakuwa ni rahisi zaidi tofauti na non English speaking katika mazingira yale pale.
Okay.
Yeah. Ila inategemea na njia na njia, lakini nyingi zinataka kufanana, sema tu moja inakuwa ni haraka au nchi fulani inaipa kipaumbele sana one way over the other. Kwa mfano Marekani Marriage inapewa kipaumbele zaidi tofauti na work. Haya, mfano ukienda nchi kama za Ujerumani, ukiwa na mtoto anaweza kukupa immigration status mtoto, ila ukifunga ndoa process inachukua muda mrefu. Ila Marekani ukifunga ndoa na raia wa Marekani ni haraka kupata makaratasi, ila ukizaa mtoto ukizaa na Marekani haikusaidii hata kidogo mpaka mtoto afikishe miaka 21. So the difference inakuja ni kwamba zote inawezekana, lakini kwamba what is the timeline?
Na if mtu akiingia Marekani anaweza kuingia Canada bila visa? Kuna possibility hiyo?
Lazima ukuwe na green card ya uraia, lakini huwezi kwenda tu moja kwa moja. Ila ukiomba visa tukia Marekani kwenda Canada kuna urahisi na ni haraka process. Ila
Hata kama utakuwa huna nini green card bado.
hata kama una green card unaruhusiwa kuomba visa, lakini kumbuka ukiomba visa kwenda kule lazima uprove kama utarudi Marekani au utaenda nchini kwako. Kwa vile vile documentation kama vile Tanzania, kama naenda kumtembelea mtu fulani, kama na hela kwenye benki na kitu gani, au niko Marekani, mimi ni mwanafunzi, lazima nirudi Marekani kusoma, naendelea niko katika legal status ya Marekani. Yes. Na process inachukua maximum wiki 2 ukiombea Marekani kwenda Canada.
Na hiyo same applies na mtu ambaye yuko Canada kuja Marekani, si ndio? Ambaye hana green card, ambaye hana.
Yes. Ila ubaya ni kwamba mtu yuko Canada kuja Marekani, kwa sababu ni wengi wanataka kutoka Canada kuja Marekani, kwa waiting time ya visa ya kuvisit ni siku zaidi ya 900.
What?
Yeah.
Say.
Yaani niliangalia kipindi fulani ilikuwa ni siku 900 sijui na ngapi. Kwa hiyo ni miaka 2.5 kwenda 3.
No.
Yeah. Unless others huwa wanakuja kama kusoma, unaweza kuomba zile nani expedited ways na mambo mengineyo.
Hatari.
Yeah.
Hata kama akiwa immediate relative, let's say mfano let's say mimi mdogo wangu yuko Canada, anataka kuja kunisalimia, hata kama let's say hatuna event.
Ni visiting. No.
Say.
Yaani hiyo normal visiting unless otherwise kuna ile kuna emergency fulani aombe expedited way kwamba kuna nani labda kwamba kuna medical issue au nini, kwa aombe ile express way ya namna ile pale.
Oh. So the easiest way ni kwenda kuombea Tanzania.
Kuombea Tanzania ni rahisi kuliko kuombea Canada. Sababu Canada wengi wanaomba kuja kwa unaomba inachukua muda mrefu zaidi ya.
Hapo nimeelewa. Asante.
Yeah. Ila sio kwamba unaposema hivyo haina maana kwamba una visa mfano kama yani kwamba unless others unajua naweza nikaenda Tanzania na kurudi Canada. So unaenda kwa niaba kwenda kuomba visa kule, alafu wakunyima visa ya Marekani, maana ya Canada huwezi kurudi Canada tena.
Yeah, nimekuelewa. Mfano mimi na mdogo wangu anaenda kusoma huko this year, lakini kwa Marekani alishapata, alishakuja last year.
Yeah.
So alikuja na kuondoka. He's looking forward kuja tena.
Sasa hivi kwa piko Canada iko Tanzania.
Sasa hivi yuko Tanzania, lakini ataenda huko very soon.
Sasa kabla hajaenda Canada aombe visa ya Marekani sasa, ya kuja kutembea Marekani.
Sasa nayo ndo inaisha na alishakuja mwaka jana.
Sasa aombe tena, kiomba sasa hivi anapewa, alafu akaenda Canada aondokea Canada kuja Marekani.
Okay.
Yeah. Kwa sababu visa kama inakaribia kuisha, inabaki baada ya muda gani uishe?
Inaisha mwezi unaokuja.
Sasa aombe visa sasa hivi. Maana akiomba visa akaenda balozini atapewa visa. Yaani yeah.
Eh, asante, umenishtua.
Kwa hiyo akienda Canada anaenda kama mwanafunzi, kwa sababu akienda pale sasa una visa Marekani, ulishakuja na kurudi, na una visa ya Canada. Wewe ni mtu mwema.
Ndio. Yeah, na he was so lucky. Yani kapata Marekani leo, wiki hiyo hiyo kapata ya Canada.
Sasa alikwenda Canada, maana rahisi kupewa tena sababu ameshaona mhuri wa Marekani.
Yeah.
Ni kama mtu mwenye girlfriend kupata girlfriend mwingine.
Umenishtua.
Kuliko yule ukiwa hauna. Utasota hapo.
I say. Kuna mtu hapa kauliza, asante kaka kwa kunishtua kwa kweli, itabidi nimwambie, although appointment zina watu wanazikimbilia sasa hivi.
Sasa aombe, akishaomba kila siku mara mbili mara tatu anaenda kuangalia kama tarehe zimebadilika. Kila siku mara mbili mara tatu, sababu huwa kuna kipindi mtu akidrop out au kama kuna extra staff wanaongeza appointment randomly on different dates.
Yeah.
Itabidi nimwambie afanye hivyo. Anyways, kuna mtu hapa ameuliza swali nadhani ya kusikia kwamba mambo ya visa tutaongelea kesho. Anasema good morning kaka EBM, nahitaji kujua procedure za green card, card lottery. Kaka EBM huko YouTube ameongelea mpaka koli imemkauka.
Yani hizo
Shida hawataki kuingia YouTube kujifunza. Mbona hivyo vitu
Sasa si ndio wanamuunga kaka EBM jamani, wanadhani anafanya kazi ya kanisa.
Shida sio hawataki kwa watu. Ngoja nikwambie, shida ni kwamba YouTube ukiingia kama una bando zuri linamwagika hapo chini. Kwa watu wa Tanzania tuone tu huruma.
Penye nia pana njia, ni kujitoa tu. NS kaka EBM, nadhani Mungu anapokujalia na kuongoza unaweza ukamjibu kaka.
Ya, kwa haraka haraka tu ni kwamba ngoja nijibu haraka haraka. Green Card Lottery ni bahati nasibu. Kwa hiyo kila mwaka anachezeshwa mwezi wa 10. Kwa nini mwezi wa 10? Sababu ndio new fiscal year ya Marekani. Mwaka huu mwezi wa 10 inachezeshwa inaitwa DV 2026. Maanake unaomba sasa hivi Oktoba, ambapo tumesema itakuwa ni Oktoba 2 mpaka Novemba 4, nani Novemba 5 mwaka huu. Matokeo kutoka mwakani mwezi wa 5 2025 ili watu aje fiscal year 2026 kuanzia Oktoba 2025 mpaka Novemba mpaka Septemba 2026 ndio muda wa watu kupata visa na kuja Marekani. Sasa ili uweze kuomba kuna masharti makubwa ya picha, lazima imiti vigezo. La mbili, lazima utoke katika nchi ambayo ina qualify, ambayo kama sio Nigeria naongea Kiswahili na sisi, maana una qualify. The country of birth ndio inayotakiwa, iangalie wewe unaishi wapi, haiangalii uraia wako. Kitu kingine ni kwamba ukipata sasa inabidi uwe na elimu ya high school. Kama una elimu ya high school, basi inabidi uwe na experience ya kazi inayokubalika ya miaka 2. Kuomba ni bure, ukipata ndio kuna masuala ya fedha, masuala ya kufanya medical, kuna masuala ya nauli, kuna masuala ya visa yenyewe ile pale. Then inabidi utafute mtu kusema kufikia kwa kuanzia maisha ughaibuni katika mazingira yale pale. Na ukipata umepewa green card. Green card ni kitu kikubwa zaidi na kitu kingine chochote kile pale. Maana inakupa haki ya kuweza kuishi, kufanya kazi, kuoperate kama watu wengine bila masharti yale ya muda, sijui ufanye kazi kwa nani, kazi ngapi, unafanya kama unavyotakiwa. Ukitaka kuwa raia sasa, ukipata green card by lottery au hizi njia nyinginezo isipokuwa ya ndoa, ni mpaka baada ya miaka 5 ndio kama ukitaka kujikua raia wa Marekani.
Na kwa kifupi tu, kama ameoa na ana mtoto fanye wote.
Yes, kama wewe una ndoa, uko kwenye ndoa, una apply kama main applicant, unamweka mke wako, na mwanamke anaomba anamweka mume wake. Maana yake mnakuwa mna two chances. Na kama una mtoto, hata kama ni wa siku 2, lazima apigwe picha, lazima muweke.
Okay, kwa maana hiyo green card inaweza ikafanana kama na PR kwa Canada, public residence.
Ni yenyewe. Yeah, ni permanent residence. Sasa Marekani wanaita green card kwa sababu ni rangi ya kijani.
Okay, sasa
Kwa ni official nickname.
kwa mtu ambaye kwa ina maana kwa mtu ambaye ana idea ya kuingia Amerika ambaye anaona kuna kikwazo cha visa, mi namshauri mtu aingie Canada, kwa sababu Canada kupata PR ni rahisi kuliko kuingia kupata visa kuingia Marekani, kwa sababu PR Canada kupata ni rahisi sana.
Ni still in the same kama Marekani, inategemeana tu wewe umeingia kwa njia gani. Ninavyosema ni the same, namaanisha kitu kifuatacho. Kwa mfano ukiwa Canada ukasema ni asylum, the reason unatumia Canada ndio the reason unatumia Marekani. Kupata green card by work Marekani ni sawa na kupata green card by nani, permanent residence by work in Canada. Ukifunga ndoa na Canada utapewa permanent residence, ukifunga ndoa na Marekani utapewa permanent residence. Ukiwa na exceptional talent, Messi akija Marekani atapewa permanent residence, Messi akija Canada kucheza ligi ya Canada atapewa permanent residence. Unaona? Yaani ni kwamba hizi nchi zote kumbuka ni kama mabenki. Sheria nyingi zinafanana. Yesu wanatofautiana vidogo vidogo sana. Ila hizi sheria zinafanana. Yaani ni kwamba hawawezi kuweka tofauti kwamba ya Marekani iwe tofauti sana na Canada yani. Au Canada iwe tofauti sana na Ulaya. Yes, kuna vitu vingine ni kuna utofauti fulani, kuna yani kwa mfano kama Canada wenyewe ukiomba asylum watakuwa mpaka na sehemu ya kulala, watakupa sijui nini gani. Marekani hawakupi sehemu ya kulala, watakupa kibali cha kazi, kafanye kazi. Unaona? Hawakupi hela sijui nini ya kukaa. No, Marekani hawafanyi hivyo. Lakini ni kwamba unaona kwamba lakini in the end the process itakuwa ile pale. Marekani labda inaweza kuchukua miaka 5 kupata au miaka 4, Canada inaweza kuchukua muda kwa haraka katika mazingira ya pale. Unaona?
Okay. Kwa hiyo ina maana mtu mwenye PR ana uwezo wa ku
EBM ya uraia the same kama Canada, ili qualify ile muda ni miaka 3 ndio ndani.
Na mtu ambaye ame overstay tuseme anaweza kuja kupata Green card baadaye.
Unasema?
Mtu ambaye ame overstay.
Alikuwa anauliza overstay.
Au kama ume overstay, the best way ni kuomba by marriage, sawa, lakini huwezi kuomba by nani, yani huwezi kuomba kwamba bwana, sasa mimi sasa hivi naomba kwa njia ya kazi, wanaanza kupiga penalty, kuna masharti mengine yanakuja baadaye.
Mbona
Yani ubaya ukioverstay, ndio maana tunataka watu kwamba ufanye maamuzi kabla ule muda wa kuoverstay, umeshafanya maamuzi kwamba what is my next move.